Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya njema kabisa. Kama utakuwa huko vizuri basi ni sababu zako binafsi, lakini ni Jumatatu iliyokuwa tulivu na nzuri kweli kweli, yenye baridi na mvua mvua za hapa na pale. Wale ambao kidogo wako mabondeni basi ni wakati mgumu kwao, lakini kwa wengineo ni Jumatatu ambayo ni mororo safi kabisa, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi Shaaban na ikiwa ni kipindi cha kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dakika 90 ndio kipindi ambacho kinakujia hewani hivi sasa saa 1:30 ya kukujuza na kukupa uchambuzi wa masuala ya kimichezo katika viwanja mbali mbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nipo na Thobias Sebastian, Abdul Mkeyenge pamoja na Charles Abel, mtu pekee ambaye ni mfupi kuliko mimi katika hii crew tuliokuwepo hapa.
Kwani mmepimana?
Mungu akunyime vyote na hakuna mfupi isipokuwa inategemea na umesoma na nani.
Kweli kabisa.
Hilo nalo neno hilo.
Yaani mtu mfupi duniani hakuna, ila umesimama na nani ndio ita determine kwamba wewe ni mfupi au mrefu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo alhamdulillah mimi sio mfupi kuliko Charles.
Bwana mzee mwenzangu vipi?
Elekea hii umemkamata sana Charles kwa sababu Charles namjua mimi, unataka uchukue point 3 sehemu kama hii amenyamaza. Basi elekea kweli umemkamata kweli.
Ni ukweli, ni ukweli kweli.
Tatizo uwanja wenyewe ugenini afu Samora.
Point 3.
Bahati nzuri nitalipa. Alafu muda nitakaolipa hataweza kurudishia.
Utalipa. Sawa.
Bwana Kamwene.
Mnogage wanasema hivyo eh?
Makasi.
Huko tawachia wataalamu hao, mimi huko sipajui.
Mkenge vipi bwana?
Baridi fresh.
Mambo anasemaje? Na baridi kweli kweli rafiki yangu.
Ya, unaona. Mbona daa nyingi leo Ngoda vipi kwani?
Ndio tuliopo au tuko wapi hapo?
Timu imeenea, Charles Abel Kisu Comrade, Thobias Sebastian na mwenyewe baba la baba.
Wewe ndio baba.
Yeah.
Hatari kweli kweli. Bwana, ni dakika 90 kama nilivyotangulia kukueleza, lakini ndani ya dakika 90 za siku hii leo yapo mengi. Hawa ni watu watatu ambao niko nao kwa wakati huu, lakini baadaye tutaungana na Pascal Everest Kabombe kwa ajili ya sehemu maalum ya ligi daraja la kwanza, na kama unavyofahamu kwamba tayari tumefahamu timu mbili ambazo zinakwenda kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao, Namungo Football Club pamoja na Polisi Tanzania. Lakini timu nyingine mbili ambazo zitakwenda kushiriki TPL msimu ujao tutazifahamu baada ya kuchezwa kwa playoffs ama michezo ya mtoano maalum kwa ajili ya kupata timu mbili nyingine. Zinaweza zikawa zile zile ambazo zipo kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, au zinaweza zikawa nyingine kabisa, kwa maana ya kushuhudia sura mpya katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata. Tobi, tuanze kwanza na kombe la shirikisho la Azam Sports na mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita ni mchezo kati ya Lipuli Vana Paluhengo Kamwene International dhidi ya Yanga Sports Club. Lipuli kwa mara nyingine tena wanaiadhibu Yanga kwa mara ya pili mfululizo msimu huu. Yanga anashindwa kupata goli Samora, lakini anafungwa michezo yote miwili kwa jumla ya mabao matatu katika uwanja wa Samora. Nini imekuwa strength ya Lipuli?
Matatu mawili.
Matatu kwa maana mchezo wa leo 2-0 na mchezo wa ligi 1-0.
Na mchezo uliopita wamefungwa
Nilikuwa sehemu ya ule mchezo kwa maana kwamba nilikuwa mtazamaji, nilikuwa nafuatilia ule mchezo, lakini kabla ya mchezo kuanza nilijaribu kupitia rekodi za timu zote mbili. Nilijaribu kuangalia mechi 5 Yanga ambazo walicheza ugenini, kwa maana kiwanja tofauti na uwanja wa Taifa, na uwanja wa Uhuru. Mechi 5, katika hizo mechi 5 wamepata ushindi mechi 2 tu dhidi ya Alliance ambao walicheza Mwanza na dhidi ya Alliance ambao walicheza Mwanza na dhidi ambao walicheza hapo Mwanza. Lakini walitoka sare na Ndanda, walipoteza dhidi ya JKT Tanzania goli 1-0, lakini wakapoteza dhidi ya Lipuli ambao waliwafunga tena katika mchezo wa leo. Baada ya kuangalia mechi 5 za Yanga nikaja kujiridhisha pia mechi 5 za Lipuli wakicheza katika uwanja wa Samora ambao utatumika katika mchezo wa leo. Nikaona kwamba wameshinda mechi 3, miongoni mwa mechi ambao walizishinda ni mechi ambayo walifunga Yanga, na mechi 2 tu walitoa sare katika uwanja huo, na mechi zote mbili walitoa sare magoli 2-2. Walitoa sare na Mwadui na mechi nyingine naona kumbukumbu kidogo zimeondoka, lakini alitoka sare. Kaja kukompea sasa mchezo wenyewe ambao timu hizi kabla ya kuingia katika mchezo huo wamekutana mara ngapi? Ukiangalia wamekutana mara 4, msimu uliopita mara 2, msimu huu mara 2 kabla ya mchezo wa leo, kwa maana kwamba msimu uliopita mechi ya kwanza katika uwanja wa Taifa uwanja wa Uhuru, mechi ilimalizika kwa sare ya 1-1.
1-1.
Goli akifunga Seif Karie kwa upande wa Lipuli, Yanga akisawazisha Donald Ngoma. Mechi ya pili Lipuli wakafungwa goli 2-0 uwanja wa Samora ambao utumika katika mchezo wa leo.
Samora.
Goli akifunga Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Pius Buswita. Msimu huu mechi ya kwanza Yanga akamfunga Lipuli goli 1-0 uwanja wa Taifa, goli ya kufunga Donald akifunga Heritier Makamba baada ya makosa ya fullback wa kushoto huyu
Ngalema
Kono.
Paulo Ngalema. Mchezo wa marudiano Yanga akafungwa goli 1-0, goli akifunga Haruna Shamte Terminator kwa free kick moja nzuri sana. Nakumbuka kama sikosei ulikuwa unatangaza wewe ile mechi Alwatan Goda.
Naam.
Kwa hapa rekodi nziona katika mechi zilizokutana head to head rekodi zimeenda vizuri. Na mechi ambazo Yanga walicheza ugenini na Lipuli kucheza ugenini, Lipuli ana rekodi nzuri. Kwa hiyo niliona Lipuli wanaingia kwenye mchezo wa leo huu wakiwa na rekodi nzuri, lakini pia ukija kwenye rekodi zao wenyewe kwa wenyewe Lipuli na Yanga wanashibana. Umeona? Kuna mchezo wa leo Lipuli ni kama wamelipiza kisasi cha kufungwa goli 2 msimu mmoja uliopita ule ambao alifunga katika uwanja wa nyumbani.
Uliopita.
Nikaja hapo sasa ndo nikaja kwenye mchezo wenyewe. Kwanza kitu kwanza hapo nimekiona kupoteza Yanga katika mchezo wa leo, kumkosa kiongozi katika eneo la ulinzi, mtu kama Kevin Ondane ambaye mwalimu aliamua kumwanzisha benchi, aliingia baadaye, huenda labda hakuwa na match fitness kwa sababu kuna mechi alikosa, au aliamini kwamba Dante na Abdalla Shaibu kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu wakati Yondani amekosekana, nikiwaanzisha hao wanaweza akanipa kitu kama kile ambacho ananipa kwa mechi za ligi.
Kevin Patrick Yonda ambaye aliingia baadaye.
Lakini ukiangalia magoli ambayo alifunga Darwesh, goli ambayo alifunga Paul Nonga katika mchezo wa leo ni makosa ambayo yalizalishwa na defense ya ulinzi. Kaza kuangalia goli la kwanza, goalkeeper Nkizi Kindoki aliucheza ule mpira na akaja kucheza tena mara pili mpaka Nonga anakutana nao na shoot, hakuna beki alikuwa na mwarasi. Goli la pili the same na Kindoki ameucheza mpaka Darwesh anakuja anaumalizia.
Na ni kitu ambacho mpaka kocha Mwinyi Zahera amekizungumza kwa mapana sana baada ya mchezo kumalizika kwamba safu yake ya ulinzi haikuwa inampa msaada Kindoki wakati anakwenda kucheza mipira ambayo inapigwa, ile mipira ambayo inarejea hakuna mtu wa kuclear.
Kwa hiyo amekizungumza hicho. Yes. Kabisa. Ndio. Rebounds hakuna mtu ambaye anaokoa na kumkosa
Na kama angalau goli la Saliboko yeye ndo alopiga na yeye ndo akaja akaukuta akaweka kambani.
na hapa alicheza karibia mara mbili huo mpira. Ameucheza mara kwanza, ameucheza mara pili mpaka unakuja kumaliziwa. Kwa hiyo unaona kosa la kwanza lilikuwa katika hilo nafasi ya ulinzi, si mabeki wa ndani na pia kumkosa kiongozi kama Kevin Yondani. Lakini pia sehemu nyingine ambayo niliona Yanga walikuwa kama wameingiwa na tempa ya mchezo au pressure ya mchezo. Baada ya kutangulia magoli mawili walishindwa kutengeneza zile nafasi, unaweza kusema hii nafasi ni ya wazi kabisa kwamba mshambuliaji ashindwe kufunga. Tangu hapo Yanga alikuwa anacheza mipira mirefu, yani kosa kosa zao zilikuwa za kawaida. Lakini kwa upande wa Lipuli uliwaona baada ya kupata magoli mawili kipindi cha kwanza, ingawa kipindi cha pili walionekana kana kwamba walizidiwa kwa sababu walipelekwa mashambulizi mengi. Sifa ya kwanza kwa upande wa Lipuli, strength yao ya kwanza leo ni golikipa wao. Alikuwa katika kiwango kizuri kabisa, aliokuwa michomo mingi, aliokuwa cross nyingi. Kama angekuwa golikipa wa kawaida nadhani Yanga angeweza kusawazisha mabao, wangepata bao moja. Lakini pia defense ya ulinzi, kiongozi Ali Sonso, Haruna Shamte, William Lucian Galas, Paulo Ngalema ambaye alifanya makosa katika mchezo wa Dar es Salaam, leo unaona walikuwa vizuri kabisa. Eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, Shevchenko Miraji ya Thumani amedhihirisha kwamba kweli ni mmoja wa wachezaji alistahili kuitwa kwenye kabisa.
Miraji Athmani japokuwa alikosa nafasi kadhaa na moja ilikuwa ni ya wazi kabisa.
Kabisa kabisa, ile unaona amedhihirisha kabisa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kikosi kinaenda kucheza CHAN pamoja na AFCON.
Timu ya taifa.
Kwa hiyo unaona Lipuli leo alikuwa vizuri kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga maeneo machache ambayo niliona katika mchezo wa leo, hayo ndio alichangia kuweza kupoteza mchezo huo.
Mkeyenge, Yanga tayari amekwisha poteza moja kati ya nafasi mbili za kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kupoteza kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, ambayo kama angefanikiwa kushinda hapa na kutinga fainali na kuchukua ubingwa angepata tiketi ya kwenda kucheza walau michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kwenye ligi bado unaweza kusema asilimia kubwa unaweza ukaipa Simba kutokana na hali ilivyo hivi sasa. Simba akifanikiwa kumfunga Coastal Jumatano anaongoza ligi, kwa maana anakuwa anamzidi Yanga alama moja.
pointi 1.
Hii hali inavyoonekana, kama ikienda ile kauli mbiu ya kila mtu ashinde mechi zake, ina maana automatically Simba anakwenda kuwa bingwa. Nafasi ya Yanga kwenda katika michuano ya kimataifa msimu ujao, wananchi wanaweza kuiona Yanga katika michuano ya kimataifa barani Afrika msimu ujao?
Wanasema ni kama kutaka kumuona ngamia kipenya kwenye tundu la sindano. Ndio nafasi ya Yanga naiona katika njia hiyo. Ukitazama mimi naona kwa Yanga nafasi yao kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao ni kama imeishia leo, kwa sababu Simba na michezo minne ambayo imetanguliwa na Yanga. Akishinda michezo minne zinakuwa ni point 12. Point 12 na Yanga inakuwa ni kama point 9. Na Simba kwa jinsi inavyocheza sasa hivi, na hao Simba wenyewe hawana nafasi nyingine ya kucheza michuano ya kimataifa mwakani zaidi ya kushinda ili taji la ligi kuu ambalo wako tofauti mbili baina yao na Yanga. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtabiri labda nikisema Yanga wao wanaweza kujipapatua kama mabingwa msimu huu, lakini naona ni kama wamemaliza msimu leo. Kikubwa tu wajipange, warejee tu msimu ujao, lakini nikisema wao waweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ili waende kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, Nitakuwa muongo Ngoda.
Kwa kauli ambayo ameizungumza Mwinyi Zahera baada ya mchezo kumalizika, kwamba wakati msimu unaanza malengo yao hayakuwa kwenda katika mashindano ya kimataifa. Hiyo ni kauli ya Mwinyi Zahera kwamba objective ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kuwania ubingwa, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports yalikuja baadaye, baada ya kuona kwamba kumbe kuna nafasi. Yaani wanasema kwamba ile umekaa chini ya mti kuna kunguru juu anakera, unachukua gongo utungue wafukuze kunguru, linaanguka embe. Yaani ndio kitu ambacho kimetokea kwa Yanga kwa mujibu wa kocha Mwinyi Zahera. Kwa hiyo hii kuna uwezekano kwamba kusiwe na cha kujutia kama endapo watakosa hizi nafasi ama watakosa nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Zahera anachokisema machoni ni tofauti na kilicho muoni mwake na mioyo mingi ya mashabiki wa Yanga.
Wewe moyo wake umeuchungulia saa ngapi?
No, yani ni kwa sababu kabla mechi hii alikuwa anahojiwa na Ahmed Ally, anasema kwamba walicheza mechi ya mwisho, nakumbuka walifungwa pale goli 1-0, lakini wanakuja katika mechi ambayo ni ya mashindano, sio mechi ya ligi. Kwa hiyo hata anakuja kwenye mechi ya mashindano wanacheza kimashindano mashindano. Kwa hiyo unaweza kuona Zahera mwenyewe kabla ya mechi kwanza alisema neno gani na baada ya mechi kuisha alikuja kuzungumza maneno gani.
Yani kuzungumza kwa mechi hii ni sawa, kwa sababu baadaye walikuja kuona kwamba tuna nafasi, lakini msimu wakati unaanza, miongoni mwa objectives za Yanga kwake yeye hawakuwa na hiyo nani ya kusema kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa baada ya kujitathmini, kujiangalia kikosi chao walivyo na financial muscles labda na vitu ambavyo vimekuwa vikikabili timu.
Mimi labda niukatishe Ngoda. Kama Zahera angesema hivyo kabla ya msimu kuanza, yani anasema hivyo kwamba sisi tunaenda katika msimu lakini hatutaki chochote, sidhani kama leo labda angekuwa kocha Yanga, mimi sitaki kuamini. Lakini hayo ni maneno ambayo yanakuja baada ya kitu fulani kutokea. Ina maana kama labda angekuwa amewafunga leo Lipuli ameenda kucheza finali, labda angesema Yanga haikustahili kuingia finali.
Labda Alwatani, unajua unajua sometimes wakati mwingine tusimame kwenye ukweli. Mimi kwanza binafsi sifurahishwi na kauli kama hiyo anaposema kwamba wakati msimu unaanza Yanga ilikuwa na malengo ya ubingwa, kwa sababu unazungumzia Yanga ambayo ilifanya usajili wa kushtukiza, ilipambana kuwabakiza nyota wake wale ambao walikuwa ni tegemeo pamoja na hali ngumu ya kiuchumi. Na hii inatoa picha gani? Unapopambana kuwabakiza wachezaji wako tegemezi wa kikosi cha kwanza, maana yake unahitaji wale wachezaji wabaki wakupe kitu. Sasa unaniambia Yanga mwanzoni mwa msimu lengo lao alikuwa kuchukua ubingwa wala kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini tunashuhudia mashindano kama haya ya FA ambayo ya Azam Sports Federation ambayo anakupa tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Hatuoni kama unabadilisha, unajaribu kuwapa nafasi wachezaji wale ambao hawapewi nafasi, kwa sababu tunapozungumzia mashindano kama haya kwa nchi nyingine, nchi kama labda England au labda nchi zingine, ni mashindano ambayo kutokana na timu labda kushiriki mashindano mengi wanatoa nafasi kwa wachezaji ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza. Lakini tumeshuhudia Yanga anaingia, tumeshuhudia Yanga kuanzia mechi ya kwanza ya mashindano ya kombe la Azam Sports Federation mpaka leo hii anakuja kutolewa na Lipuli.
Aidha ni kutoka kwenye timu ya vijana au wale reserve team.
Tunaona amekuwa anapanga kikosi ambacho kiko strong, na unapopanga kikosi ambacho kiko imara, picha ya moja kwa moja ambayo unaipata wewe ujaribu katika hayo mashindano na wala huna malengo mengine zaidi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini ukiangalia pia baada ya Yanga kupata matokeo katika mechi za ligi takriban ilikuwa ni 6 au 8, mwalimu alisimama akasema kwamba iwapo ataongezewa baadhi ya watu katika dirisha dogo ana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Yaani kwa hesabu zake iwapo ataongezewa, yeye ndo alichokisema.
Aliongezewa? Yani hiyo ni kauli shurutia kwamba iwapo ataongezewa angefanya hivyo ambavyo angefanya kwa maana ya kuchukua ubingwa.
Alisema kama nisipochukua ubingwa nisilaumiwe.
Ndo hapo sasa.
Maana yake kwamba na Ngoda wakati Yanga wanaanza msimu kama unavyosema ni kweli walijitathmini wakaona kwamba bajeti yao na bajeti ya timu kama Simba wanazidiwa. Lakini kama unakumbuka mwalimu aliwaashua kwamba tupambane na kila siku alikuwa anasisitiza kwamba tunapokwenda Yanga nataka tumalize angalau mzunguko wa kwanza tukiwa tusiachwe na Simba kwa pengo kubwa la pointi. Na hiki ni kitu ambacho hata mwalimu mwenyewe alikisema kwamba baada ya kuona kwamba amekaa juu ya Simba mpaka mzunguko wa kwanza unamalizika, anaongoza ligi, akaona kwamba tunaweza tukapata kitu, kwa hiyo labda niongezewe wachezaji kadhaa, lakini kama nisipopewa nisije kulaumiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari mwalimu alishakiwekea, yani alishakiwekea mahesabu na hata Yanga.
Akibakizia maneno.
Na katika hali ya kawaida Angoda Azam kwa mfano nao wanasema eti leo hii kwamba labda hawakuwa na mahesabu ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Ni kweli tupo katika ligi ambayo kweli hawa watu wapo kwenye ushindani wa ligi.
Haya, ukweli wa yote hayo ambayo yamesemwa na ambayo hayajasemwa wanayafahamu wenyewe waliosema na ambao walikaa kimya na kuamua kutokusema.
Ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Samora ambayo imemalizika kwa wana Kamwene International Lipuli Football Club, wana Paluhengo wakitinga katika hatua ya fainali na kukamilisha safari yao ya kwenda Ilulu. Safari ya kwanza ilikuwa ni ya kutoka Chamazi kwenda Ilulu ambapo si mbali sana, kilomita kadhaa tu, lakini safari ya kutoka Iringa mpaka Ilulu ni mbali, lakini bila shaka kutokana na Lipuli wamedhamiria watafika Ilulu na kucheza na Azam Football Club katika mchezo wa fainali pale mjini Lindi katika mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu 2018-19, na timu itakayotoka hapo inapata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tobi, baada ya hiki ambacho kimetokea kwa maana ya Lipuli kumfunga Yanga kwenye nusu fainali, nafasi yake ya kufanya kitu ambacho hawajawahi kukifanya msimu huu ama katika maisha yao ya kucheza soka la nchi, kuchukua ubingwa wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports na kushiriki michuano ya kimataifa, unaionaje nafasi yao Lipuli?
Kwa mpira ambao nimeuona leo, Lipuli na hapa nafasi, lakini pia kabla sijafikia huko najaribu kuangalia mazingira ya uwanja ambao anaenda kuchezewa na mazingira ya uwanja ambao anachezea Azam, mazingira ya uwanja ambao anachezea Lipuli. Lipuli kwanza atakuwa na faida ya mazingira, eneo la kuchezea la uwanja ambao anaenda kuchezea fainali.
Kwamba Samora kama Ilulu.
Samora kama Ilulu, ingawa Samora pia ina pichi nzuri, lakini pia Azam tumeona katika pichi yao ambao wanatoka kutumia Azam Complex, hakuna mtu asiyefahamu, ni moja ya kiwanja bora kabisa ambacho ni jamvi ambalo nasema kiwanja bora ambacho tunacho kwa hapa nchini, lakini pia wana uwanja mwingine kwa nyuma ya jengo pale ndani ya jengo, lakini kwa nyuma ambao una mazingira kama yale, huenda wakafanyia mazoezi katika mazingira kama yale wakaja wakapata matokeo mazuri.
Jamvi ubavuni pale
Lakini tukiangalia Azam msimu huu chini ya Hans ambaye aliondoka, chini ya Idi Cheche pamoja na Abdul Meja mstaafu Abdul Mingange, matokeo mabaya ambayo yapata walimu hawa ni miongoni katika timu ambazo zinatumia viwanja hivi ambavyo vya asilia, kwa maana kwamba walipoteza dhidi ya Ndanda.
na Mingange,
Unaona mazingira yakuwa mazuri katika mchezo dhidi ya Ndanda, wanakwenda tena eneo na pale kutoka Mtwara na Ngwanda sijaona mpaka Ilulu Lindi, nadhani si distance kubwa, nadhani mazingira yale yale. Kwa hiyo kitu cha kwanza Lipuli atakuwa na faida ya uwanja au eneo ambalo anaenda kuchezea. Lakini tukija kwa kikosi chenyewe cha Lipuli, ukiangalia nusu fainali ya Azam dhidi ya Azam dhidi ya KMC, unaweza ukasema ilikuwa tamu, lakini haikuwa tamu kama ilivyokuwa nusu fainali ya leo ambayo tumeona Lipuli dhidi ya Yanga. Kwanza Lipuli wameonekana wachezaji wao na determination, kuna kitu wanahitaji. Lakini pia wachezaji hao wa Lipuli Angoda sio wachezaji kana kwamba Lipuli kwa kuwa anacheza msimu wake wa pili ligi kuu, wana wale wachezaji ambao wanawatangaza au wana introduce. Lipuli na wachezaji ambao wamekomaa, wamecheza timu kubwa. Angalia kikosi chao kilichocheza leo. Golikipa ambaye amecheza leo ni golikipa mzoefu Yusuf.
Mohamed Yusuf
Kulia kuna mtu kama William Lucian Galas, Simba amecheza Ndanda. Kushoto Paulo Simba amecheza timu ya taifa, mabeki wa ndani. Alikuja baadaye kuna mtu kama Alisonso, kuna mtu kama Uwino, lakini kikosi chao chote Miraji ambaye alionyesha vizuri, alicheza vizuri katika mchezo wa leo. Wana wachezaji ambao pia wanaweza kupatikana kwenye kikosi cha Simba, Yanga na Azam. Kwa unaona mchezo huo utakuwa mchezo wa ushindani. Lakini pia kwa Azam, Azam ni timu kubwa ukilinganisha na Lipuli kwa mafanikio na kwa uwekezaji ambao wanafanya. Na nadhani Azam ndio njia rahisi hii kwenda kushiriki wao michuano ya kimataifa. Na waona Azam wakienda kwamba ni win-win situation. Watapambana kadri wanavyoweza. Eneo lao la ushambuliaji msimu huu limeonekana liko zuri. Donald Ngoma ambaye alicheza dakika 15 katika mchezo uliopita kwa sababu aliingia kipindi cha pili akaenda akafunga goli na akatolewa na masika wote ambao wanacheza kwenye kikosi hicho cha Azam. Naona sasa na kikosi kizima cha Azam, hii ndio njia rahisi wao kurudi kucheza michuano ya mwisho ya kimataifa ambao walicheza katika miaka mitatu minne nyuma ambao imemalizika. Kwa hiyo kwangu ni fainali itakuwa ngumu kwa timu zote mbili. Lipuli wako vizuri, Azam wako vizuri. Ni fainali pia sitashangaa dakika 90 ikimalizika kwa matokeo ya sare ikaenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty.
Mkeyenge. Tumekwenda mbali kuizungumza nafasi ya Lipuli kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini turudi nyuma na kuiangalia nusu fainali ya kwanza kwa maana ya ile ambayo imepigwa pale katika uwanja wa Azam Complex kwa Azam FC kushinda kwa bao 1-0, bao la Donald Dombo Ngoma ambalo lilifanikisha safari ya Azam FC kwenda Ilulu kule Lindi katika mchezo wa fainali. Kwa namna ambavyo Azam FC wamecheza kwenye mchezo ule na KMC kwa namna ambavyo wamecheza, ni wapi ambapo Azam walifanikiwa kuiwin KMC na hatimaye kupata ushindi wa bao 1-0?
Ukiutazama mchezo wa KMC dhidi ya Azam ni mchezo ambao kwanza ulikuwa uko wazi kwa timu zote mbili. Na ndio maana unaona hata makocha wa timu zote Meja Mingange na Etienne Ndayiragije wote waliingia na mbinu.
Na hawa ni makocha ambao wanapenda ni mpira utembee, sio aina makocha ambao wanataka labda timu ijilinde afu isubiri kupiga counter. Etienne ametuonyesha, ukiachana mchezo huu, katika michezo hata ligi kuu tumeona ametuonyesha, na Meja mwenyewe pamoja na Babu Cheche wametuonyesha hivyo. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mechi nzuri, mashambulizi huku huku na huku. Tumetoka kutazama hapo shambulizi ambalo Zakia Balola amelicheza. Kwa hiyo kwangu mimi nikisema mapungufu yaliyotokea katika mchezo huu, nitakuwa na hukumu hiyo timu. Lakini tulishuhudia mechi nzuri na ndio maana hata haikuwa na idadi kubwa ya mabao, kwa sababu mechi mtu kishafunga magoli matatu ama goli nne ni mechi ambayo inaonekana kama haina utamu wa kuitazama, lakini mechi ambayo imechezwa kipindi cha kwanza hamna bao zaidi ya kosa kosa, kipindi cha pili kwa dakika 73 ndio Ngoma anatokea sabu anakuja kufunga na
Na nafasi yenyewe ambayo Ngoma anakwenda kufunga ni hiki ambacho umetoka kukizungumza kwamba ni shambulizi ambalo alifanya KMC. Razak Abalora akatimiza majukumu yake kucheza, wakaanzisha shambulizi kuanzia pale na Ngoma akaenda kuipatia Azam.
Ngoma akaenda kumalizia kufunga. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mechi ambayo iko wazi kabisa. Hizi ni aina ya mechi ambazo siku hizi mimi sizioni mara kwa mara katika mpira wetu.
Haya.
Na ukiangalia umezungumzia fainali ya Lipuli na Azam. Tobi amejaribu kuelezea namna gani ugumu wa mechi hii ilivyo, na binafsi kama kitaenda kama ambavyo nawaza, naamini ni fainali ambayo inaweza ikaturudishia fainali ya kombe la Azam Sports Federation msimu wa 2016-17 Dodoma katika uwanja wa Jamhuri.
Yes, Simba na Mbao.
Moja mimi naweza kusema moja ya fainali bora kabisa ambazo mtu mkubwa aliteseka, kwa sababu unazungumzia Lipuli ambayo Tobi ameelezea ina wachezaji wazoefu, lakini pia Azamu wana desire, wana lengo, wana nia ya kuchukua ubingwa wa FA, kwa sababu kimahesabu ya ligi kuu hawatakipata ushindi katika mechi zao zilizobakia hawezi kuwa mabingwa.
Hawezi kuwa bingwa.
Maana yake tiketi yao ya kushiriki mashindano ya kimataifa ipo katika mchezo wa Lipuli. Hofu yangu ambayo inaanza kunipa wasiwasi kwamba huenda Azam akutana na wakati mgumu katika mchezo, kingine ni pressure ya kile wanachokihitaji. Unajua mchezo wa mpira pressure ina nafasi kubwa ya kuamua mechi, na ndio maana mara nyingi mashindano kama haya kombe la Azam Sports, hata katika nchi ambazo zimepiga hatua kisoka, tunaona mara nyingi timu ndogo zimekuwa zikishangaza timu kubwa, kwa sababu hesabu ya timu kubwa yenyewe ni chukua ubingwa, ni shiriki kombe la Asia Europa, kwa huko Afrika tunasema wanaoshiriki kombe la shirikisho Afrika. Lakini kwa Lipuli sidhani kwamba katika moja ya malengo yao msimu huu, yani hata wasipotoa ile kombe, sitaki kuamini kwamba wao itakuwa ni kitu ambacho kitasababisha kilete mgogoro kwenye timu.
Hawatakuwa nyuma ya malengo.
Yani wao hatakuwa nyuma ya malengo. Yani wao kwao kitendo cha kufika hatua finali ni mafanikio makubwa kwao. Kwa hiyo wanaingia wakiwa wana pressure kubwa, hata watacheza kwa uhuru mkubwa kulinganisha na Azam ambao pressure inaweza ikawa kubwa na mwisho wa siku hiyo inaweza ikawaathiri. Lakini pia fainali ni mechi moja tu Alwatan, hakuna nafasi ya kujirekebisha makosa. Yani hiki ni kitu ambacho pengine ya
Tofauti na fainali ya CAF Champions League au kombe la shirikisho.
kwamba au kwa kombe la shirikisho Afrika kwamba naweza nikapigwa nyumbani nikaenda kujirekebisha ugenini. Kwa hiyo ile hamu, unajua wakati mwingine hizi timu ndogo kama Lipuli inaingia na ile hamu kwamba tunaweza tukafanya kitu. Kama tumeweza kumsimamisha Yanga, kama tuliweza kuchukua pointi na Simba uwanja wa Taifa, tunaweza tukafanya kitu katika uwanja wa Ilulu ambao kwanza ni uwanja free. Yeye yuko ugenini na Azam yuko ugenini. Kwa hiyo yani kila mtu ni mgeni katika ule uwanja. Kwa hiyo
Na hakuna factor ya kwamba huyu ametoka mbali zaidi na uwanja kuliko mwingine.
ni mechi ambayo kwanza wasiwasi wangu mkubwa, inawezekana unajua tunafahamu soka letu. Lipuli anaweza akaingia akapata sapoti kubwa ya mashabiki kwa sababu kwanza timu pendwa hazipo. Na hulka ya timu zetu mara nyingi zenyewe ni kwamba kama huyo hayupo na huyo hayupo tumkomoe fulani. Ndio hiyo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Azam, na mimi naamini kama tutapata waamuzi watakuwa fair na tunaweza tukauona mechi finali moja ya finali bora kabisa za mashindano ya FA tangu yameanzishwa.
Lakini ngoja mimi na factor nyingine ambayo ya kuongezea, najaribu kuangalia kwa misimu hii mitatu mpaka miwili hapa ambayo imemalizika. Najaribu kuangalia Azam wanapocheza short tournament kama hii. Huwa naweza kusema sijui ni bahati au wanachanga vizuri karata zao. Hebu tujaribu kuangalia kama msimu huu Azam, angalia kwenye tournament ya Mapinduzi wamechukua hii mara tatu mpaka mara nne mfululizo. Ni tournament ya muda mfupi. Lakini pia tukija kwenye Kagame, Azam wametoka kuchukua Kagame, ni tournament ambayo ilichezwa kwa muda mfupi. Umeona? Lakini pia anakuja kuhamishia kwenye michuano hii ya FA. Na kwa rekodi hizi ambazo Azam hapo kuchukua kufanya vizuri kwa mashindano ambayo yanafanyika kwa muda mfupi, na waona nao wanakuwa na miongoni mwa factor ambayo itawapelekea kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo ni factor hii ya kuweza kufanya vizuri kwenye tournament hizi ambazo zinachukua muda mfupi, kwa maana kwamba anaingia Ule mchezo akiwa na faida hii ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ambayo yanafanyika muda mfupi, lakini nitaendelea kusema pale pale hautakuwa mchezo rahisi kutokana na zile factor ambazo sema awali.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa maneno mengine Azam FC ni kama Usain Bolt vile, yani kwenye zile mita 100 zile yani unaambia bwana tutoke hapa tukimbie pale.
Kidume kinachomoka.
Lakini kutolewa kwa Yanga leo kunaendeleza maajabu ya mashindano ya Azam Sports Federation, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo bingwa ambaye amewahi kutetea ubingwa
Mara mbili.
Taji lake.
wake. Kwa hiyo automatically kwa mara nyingine tena tunapata bingwa mpya ambaye hajawahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation, kwa sababu walianza Yanga, wakafuata Simba, wakafuata Mtibwa, na sasa hivi finali inakutanisha aidha Simba au yani Azam au Lipuli.
Lakini pia hapo hapo anaposema Charles, tuongezee, hamna mtu anacheza finali mara mbili. Hamna mtu anacheza finali.
Yanga waliwahi kucheza.
Yanga anacheza finali mara mbili wapi?
Azam hii ni finali yake ya pili.
Azam alirudi.
Hii ni finali yake ya pili.
Azam ndo kaenda sasa hii finali ya
Azam alirudi
Finali ya kwanza alicheza na Yanga.
kwanza kabisa ile.
2016 akapoteza kwa Yanga
Alipoteza uwanja Uhuru, uwanja wa Taifa magoli 3-1.
3-0.
Na hii ni finali ya pili. Yes.
Kwa 3-1 katika uwanja wa Taifa na Azam kwenye michezo hii ya FA ndani ya miaka 4 unaweza ukaona hivyo.
Taifa.
2015-16 msimu huu alitinga fainali na kama tulivyozungumza hapa akapoteza, lakini pia 2016-17 alitinga katika hatua ya nusu fainali, 17-18 alitolewa katika hatua ya robo fainali, na msimu huu 2018-19 ametinga katika hatua ya fainali kama alivyofanya katika msimu wa 2016-17 ambapo alipoteza kwa Young Africans kwa mabao 3-1 katika mchezo wa fainali. Ni kitu gani ambacho atakifanya Azam FC katika fainali yake ya pili ambayo ametinga tangu alipoanza kushiriki michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation? Ni kitu cha kusubiri na kuona pale Ilulu patakuwa na majibu, lini itatoa majibu sahihi kweli kweli. Lakini turudi kwa kuiangalia safu ya ushambuliaji ya Azam Football Club. Iliwawia kusubiri mpaka dakika 73 kama ambavyo tumeweza kuona kupata ushindi dhidi ya KMC katika nusu fainali ya kwanza. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Lipuli ambavyo ilivyo, tumetoka kuizungumza hapa ya kina Paul Ngalema, lakini pia ya kina William Lucian na walinzi wake. Kwa kuitazama hiyo na kuja kulinganisha na safu ya ushambuliaji ya Azam katika kipindi cha hivi karibuni, tunapata picha ya namna gani kwenye mchezo wa fainali, Mkeyenge?
Okay, utazama mchezo wa fainali kwanza ni mchezo ambao Charles alisema ni mchezo ambao ni mmoja. Hauna unacheza home afu unaenda kucheza tena na away, ni mechi moja. Lakini kutoka kwenye swali ambalo ameniuliza, nikiwatazama Azam msimu huu naona washambuliaji wake wote wamepata nafasi. Mwanzoni mwa msimu tuliona kuna pacha ya Ngoma ilianzishwa na Yaya Zaidi ikafanya vizuri, ikaenda baadaye Yaya Zaidi avondoka ikafa hiyo pacha. Ikaja pacha ya Ngoma na Daniel Yanga, nayo kuna wakati ikafanya fanya vizuri ikaondoka.
Sasa hivi na Chirwa.
Ikazaliwa pacha mpya ya Obrey Chirwa na Daniel Ngoma ambao sioni kama ilikuwa sijaiona kama imefanya vitu vikubwa tofauti na hizo pacha mbili au tatu zilizopita. Kama tumetoka kuona mechi hii dhidi ya KMC, Ngoma ameanzia bench ndo amekuja baadaye ameingia amekuja kufunga goli. Kwa hiyo unaona wanaenda kucheza katika mechi ambayo mimi binafsi nawaona Lipuli anafanya kazi nzuri sana katika eneo lao la ulinzi, lakini kwenye eneo la kiungo nadhani ndo madhara yote yanaanzia hapa. Ukiwatazama hata leo Yanga walipata shida. Fredi Tangalu, Zawadi Mauya, Jimmy Shoji Mwaisondola ni watu ambao wako vizuri katika kuipokea mipira, kupasiana na hata kwenye ukabaji. Wakina Alimtoni labda na kina Ngalema na kina William Lucian, naona hawa ni kama watu wanaofanya kazi nyepesi kuliko hawa viungo, kuliko kina Gift Mauya.
Haya, hiyo ni ya kuhusiana na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation na matokeo yake hayo katika nusu fainali mbili, kwa maana ya nusu fainali ya kwanza ambayo imepigwa katika uwanja wa Azam Complex, Azam FC wakitinga fainali baada ya kuiondosha KMC kwa bao 1-0, bao la Donald Ndombo Ngoma. Lakini nusu fainali nyingine ikichezwa leo hii katika uwanja wa Samora pale Iringa, na Kamwene International Lipuli FC wakatinga fainali baada ya kuondosha Young Africans kwa mabao 2-0. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Charles Abel, Thobias Sebastian pamoja na Abdul Mkeyenge. Tutarejea hapa baada ya muda mfupi, usiondoke. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni dakika 90 ya Azam TV, uwanja mpana kabisa wa kupata uchambuzi wa masuala ya kimichezo ndani ya saa 1:30 iliyoshiba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Abdul Mkeyenge, Thobias Sebastian pamoja na Charles Abel.
Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza hilo kwa siku hii ya leo, na kabla ya kwenda mapumziko tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini sasa tuhamishie kijiti katika ligi kuu soka Tanzania bara TPL na yale ambayo yamejiri kwa wiki nzima hii, na kwa matokeo tu ya Simba katika wiki hii wakicheza michezo yao miwili ndani ya wiki moja. Mchezo wa kwanza wakimfunga, michezo mitatu wamecheza Simba. Mchezo wa kwanza wakimfunga JKT Tanzania bao 1-0, lakini wakamfunga Mbeya City mabao 2-1, na mchezo wao wa mwisho katika wiki hii wakicheza pale pale katika uwanja wa Sokoine na wakishinda bao 1-0 dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons na kula kiporo cha jela. Wanasema kiporo cha jela wenyewe wanakuambia kinaliwa hata kama kwa dagaa.
Wanakuambia kinaliwa hata kwa maharage. Lakini ngoja kitu ambacho naweza kusema Simba miongoni mwa taa ya kijani ambayo wameiwasha msimu huu ni kuweza kupata point 6.
Hivi ngoja, taa ya kijani na nyekundu ipi hatari?
Nyekundu ni hatari, kijani ni salama.
Kwa hiyo wamewasha kijani iko salama.
Yaani tunashukuru, yani wao wako salama sasa.
Wamewashiwa au wamewasha wao?
Wamewasha sasa kwamba wao, yani chombo hiyo nyekundu, basi ngoja umeweka vizuri hapo.
Kama wamewasha wao basi nyekundu.
Nilikuwa na maana kwamba ni kama wanaendelea sasa njia yao, kwa sababu kijani nishazoea kwa maana barabarani. Inapowaka kijani, yani ni ruksa sasa kwenda. Simba wamepata pointi 6 katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya, na ni moja ya viwanja vigumu kabisa ambavyo timu kubwa Simba, Yanga na Azam ni katika miaka michache sana uwezo wa kufanikiwa kuweza kuchukua point 6. Msimu uliopita Simba walichukua point 6, walimfunga Mbeya City goli 2-1, wakamfunga Prison goli 1-0. Goli akifunga John Bocco, kama unakumbuka ni goli fulani aligeuka kama round kick akafunga. Lakini msimu huu matokeo yale yale yamejirudia tena. Mechi ya kwanza pale katika uwanja ule Simba wameshinda magoli mawili kwa magoli 2-1, na mchezo wa pili wanakuja kushinda tena goli 1-0, goli ambalo alifunga Emmanuel Okwi. Goli lile lile yanafanana. Kwa hizo point 6 ambazo walichukua, nimeona kwamba ni miongoni mwa dalili ambazo Simba wameonyesha kweli msimu huu kuna kitu wanahitaji. Lakini pia tukija tukiangalia hata mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao kabla ya kwenda Mbeya walicheza hapa Dar es Salaam, ni moja ya mchezo ambao ulikuwa mgumu. Bahati nzuri kwa uwanjani na Blue tunaushuhudia ule mchezo. JKT walionekana wako vizuri na aina ya viwanja kama Uhuru, Azam Complex, viwanja vizuri ambavyo vinaonekana si vikubwa sana. Timu inapokuja na plani kwa maana ya kwamba kuja kuzuia kwenye ule mchezo huwa inafanikiwa, na tuliona JKT walicheza vizuri kwenye ule mchezo, walijitahidi na kweli wakaweza kuzuia, lakini mwishoni wakapoteza umakini mpaka Hassan Dilunga anakuja anafunga lile goli. Lakini pia Ngoda, kitu kingine ambacho nimekiona msimu huu, safu ya ushambuliaji ya Simba imejidhihirisha kwamba ni safu bora kuliko timu yoyote katika ligi kuu. Miongoni mwa magoli ambayo walifunga Simba zaidi ya magoli 60, sasa hivi ni magoli 61 wamefunga, lakini John Bocco amefunga magoli 14 ambaye alikosekana katika michezo yote miwili ya Mbeya. Emmanuel Okwi amefunga magoli 11, magoli 9 akiyakosa ambayo alifunga msimu uliopita akiwa mfungaji bora, amefunga magoli 20.
Kagere 17.
Meddie Kagere ambaye anaongoza msimamo wa ligi amefunga magoli 17.
Msimamo wa wafungaji.
Msimamo wa wafungaji, umeona? Unaona hawa watatu tu wamefunga zaidi ya magoli 40. Lakini pia unakuja unawataja wengine ambao wanafuatia hapo, Clatous Chota Chama, Adam Salamba, hao wawili wote wamefunga magoli manne manne, magoli 8. Na hao wote unaowataja wanacheza safu ya washambuliaji. Unaacha kina Dilunga ambao hufunga moja moja, kina Ndemla unachana nao unaweka pembeni. Hao wachezaji wanne mpaka watano ambao wanacheza katika safu ya mbele wamefunga robo tatu ya magoli ambayo alifunga timu nzima. Huenda hao wachezaji watatu mpaka wanne timu za ligi kuu takriban robo tatu pia haijafikisha magoli ambayo wamefunga hawa watu. Kwa hiyo unaona kana kwamba Simba msimu huu wako vizuri na wamejipanga. Lakini pia tunahamisha katika eneo lao la ulinzi. Msimu huu mpaka sasa hivi wamefunga magoli 13. Kwa hiyo unaona licha ya kuwa na ratiba ngumu, licha mwalimu Patrick Aussems kufanya rotation ya wachezaji katika eneo la ulinzi, Dida mbona anapishana na Aishi, Zana Kulibali, Nicolas Gani, mabeki wa ndani Yusuf Mlipili na wengine pia, kushoto Shabalala Kwasi, bado wamefungwa magoli machache, huenda wamezidi timu zaidi ya robo tatu kwenye ligi kuu. Kwa unaona Simba kuna kitu wanakitaka, namba kwa upande wao hazidanganyi, na kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata, na kesho kutwa Jumatano wanacheza dhidi ya Coast. Wakishinda wanakuwa na pointi 81, wanakaa wanaongoza ligi dhidi ya Yanga, ambao Yanga wanaenda kucheza mchezo si rahisi.
Wanaongoza ligi.
Yanga Alhamis wanaenda kucheza na Biashara nyumbani kwake Mara, na tumeona hata Biashara wakicheza mechi na Simba. Simba alipata pointi 3, lakini haukuwa mchezo rahisi. Biashara wapo katika nafasi nzuri Na miongoni mwa mchezo ambao wao unaweza ukawabeba kuwarudisha walau kuwa katika nafasi nzuri, wasishuke kwenye ligi daraja ya kwanza walipotoka, kupata matokeo mazuri dhidi ya mchezo ambao unafuata ambao dhidi ya Yanga. Kwa hautakuwa mchezo rahisi, kana kwamba Simba watafanikiwa kupata point 3 wakakaa juu ya Yanga. Yanga wanakwenda kucheza mchezo wakiwa na pressure mbili. Simba ameshakaa juu yao na pia ugumu wa mechi. Kwa unaona Simba kuna kitu fulani wanakihitaji, ingawa Yanga kimahesabu bado hatujatoa, ingawa Simba wapo katika nafasi nzuri.
Mkeyenge, Tobi amezungumza kuhusiana na kitu ambacho Simba wanakihitaji pamoja na jinsi ambavyo wamekuwa bora kiulinzi na kiushambuliaji, lakini ukiachana na hilo, ipi imekuwa siri ya ziada kwa Simba kushinda viporo vyake ambavyo wamekuwa wakicheza licha ya mazingira magumu, kwa maana ya michezo ya bandika bandua, yani wanacheza baada ya siku moja, baada ya siku mbili, lakini still wamefanikiwa kushinda michezo yao ambayo wamekuwa wakicheza ikipewa jina la viporo,
Nadhani siri kubwa ni mwalimu Patrick Mbelgiji, Patrick Aussems. Amefanya rotation kwa kila mchezaji aliyekuwepo Simba msimu huu ametumika. Labda unaweza kumtaja ni Shomari
ambaye ni majeraha
ambaye ni ana majeraha, lakini kila mchezaji amecheza, kila mchezaji amecheza. Kwa hiyo unakuta wanacheza mechi moja wanaenda kucheza mechi nyingine baada ya siku mbili au tatu, na wakati huo huo anacheza mechi katika hali hiyo, kuna kusafiri, wakati mwingine wanasafiri kwa ndege, wakati mwingine wanasafiri kwa barabara. Kwa hiyo unakuta wapo katika mazingira magumu, lakini mabadiliko ya wachezaji, mchezo huu atacheza mchezaji huyu, mchezaji huyu hafai katika mechi, atacheza mechi nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni siri kubwa sana ambayo imewasaidia Simba mpaka kufika sasa.
Lakini mimi pia nadhani kuna mtu ambaye inabidi tu apewe sifa zake. Unajua mwalimu ni anabakia kuwa kwenye upande wa ufundi, yeye anapanga rotation kwamba wewe utacheza. Abduli amezungumzia kwamba kuna wakati timu inalazimika kusafiri kwa basi, kwa ndege na kiukweli duniani kote kupumzika masaa 24 unacheza mchezo mmoja, hata uwe na mwalimu bora kimbinu kiasi gani, sio rahisi kupata matokeo, yani sio rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nadhani mtaalamu wa viungo wa Simba wa ufiti
Adel Zrane.
Adel Zrane
Adel Zrane ni mtu ambaye kama uongozi wa Simba utaligundua hili, huyu jamaa kama kuna uwezekano pengine wampe hata bonus ya ziada, kwa sababu yani kama zawadi, mimi nasema ni sawa, ni sehemu ya majukumu yake, lakini kwa mazingira ya soka la Tanzania ambayo kwanza miundombinu yetu hairidhishi, vilabu vyetu bado havijafikia katika level fulani ya weledi kama ilivyo wenzetu.
kama zawadi fulani,
Tunaona nchi za wenzetu wana vifaa vya kujitosheleza, lakini huyu jamaa ameweza kufanya kazi kubwa kuhakikisha wachezaji wa Simba wanakuwa na
fitness ya kutosha.
wanakuwa na ile fitness wana maintain.
Abel hatujui ama mara nyingi hatuoni kile ambacho unakifanya nje ya uwanja, kwa maana ya Adel Zrane, kwa namna gani ambavyo wanakuwa anawatrain ama kuwatengenezea fitness wachezaji huko wanakofanya mazoezini. Lakini kwa muda mchache ambao tuko uwanjani, kwa wale ambao tuna tabia ya kwenda uwanjani kuangalia mpira, kipindi ambacho wanakuwa wachezaji wanahitajika kwa ajili ya kuja kuingia, kwa maana ya kuingia kama sub, wale wa bench wanaweza kutolewa pale na Patrick akasema wewe na wewe na wewe nendeni mkafanye warm up.
Hatuwezi tukaona, lakini ndani ya uwanja matokeo.
Wakitoka pale wakenda pale wakiwa wanafanyishwa mazoezi, unakuta kuna muda kocha anaita pengine labda niletee fulani aingie, lakini anamzuia, anasema bado, yani kama kuiva bado hajaiva, anamzuia na anaendelea kumfanyisha mazoezi.
Anastopisha
Akiona sasa hivi amekamilika, anaambia sasa unaweza ukaenda.
kaenda.
Hii ni sehemu ndogo tu ya kile ambacho tunakuwa tunakishuhudia uwanjani
Yeah. Na ni huyu mtu hata kwenye swala la chakula Ngoda, kwa sababu si kila chakula unatakiwa ule ili uwe fiti, na pia unatakiwa uangalie pia na ratiba.
ili uwe fit.
Kwa ratiba kama hii ambayo timu inapumzika muda mchache, hutakiwi kula aina ya chakula ambacho hakitosagika kwa haraka, kwa sababu ukila chakula ambacho kinachelewa kusagika, maana yake ule muda hadi mwili unakuwa uko sawa, unakuwa tayari unakuwa na muda mchache, kwa hata ukienda uwanjani ule ufanisi wako unakuwa uko chini. Kwa hiyo mimi binafsi tunampongeza mwalimu Patrick Aussems kwa mbinu zake, lakini nyuma ya Patrick Aussems kiukweli Adel Zrane anatakiwa apewe sifa ziada, kwa sababu naamini hata jinsi wachezaji wa Simba wanavyoenda, kwa sababu rotation Abdul amezungumzia hapa, lakini sio kama wachezaji wote 11 wanafanya rotation kila mechi. Kuna wachezaji tunawaona mtu anacheza mechi leo anapumzika, kesho kesho kutwa anacheza au anatokea kwenye benchi. Sio kazi rahisi kwa mazingira ya Tanzania na miundombinu ambayo tunayo. Kwa hiyo kiukweli ni moja ya sifa ambazo sasa klabu zetu zilitazama hili, lazima tuwe na benchi pana Na lazima tuwe na watu ambao wanamsaidia mwalimu kwa kiasi kikubwa, kama hivyo unavyosema. Wakati mwingine yeye kama mtaalamu wa viungo anaona kabisa kwa mchezaji huyu alipofikia hapa, sidhani kwamba, na hii tuliona hata kuna mchezo mmoja walicheza Esperance na Azam Complex, ilikuwa hivyo hivyo, mwalimu wa viungo wa Esperance alimgomea kocha wake mkuu kwamba bwana hapana, bado. Lakini je, katika klabu zetu zingine za kawaida timu imekuwa katika pressure, mtu anakwenda kufanya warming up, kocha anamuita, alafu kocha wa viungo anamkatalia.
Lakini Ngoda.
Sio rahisi, yani inahitaji.
Mimi nimemuelewa Charles, lakini pia hata ukitazama hata urahisi wa Patrick na huyu Adel, kumekuwa na maelewano. Ni kwa sababu gani? Kwanza ni watu ambao wamekuja yani ni alimpendekeza.
Na Patrick ndo alimpendekeza
Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, akisema ngoja huyu anaelewa. Utaratibu unakuwa ni tofauti. Huyo mtu wa viungo ameletwa na yani unakuta kocha mkuu anakuja anamkuta katika benchi mtu wa viungo. Kwa hiyo unakuta lazima afanye naye kazi. Sasa unakuta mwalimu labda anapomhitaji mchezaji kashainuliwa kaenda kule kupasha na anamtaka mchezaji, bwana hebu mlete huyo fulani aje hapa ingie. Yule jamaa akimbishia mwalimu yeye hapa kama kuna mizengwe inaanza kutengenezwa.
Yani Abdul, tunachokizungumzia hapa ni yani hata kama mwalimu amemkuta mwalimu wa viungo, lakini kiutaratibu mwalimu wa viungo anachukua program kutoka kwa mwalimu mkuu kwamba bwana
Mimi sikatai Chazi.
Kinachotawala hapo ni professionalism, yani ni weledi kwamba kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana majukumu yake.
yes, yeah. Yeah.
Kama mpishi anakuambia bwana hapana, hiki bado hakijaiva, wewe kwa sababu ni waiter unasema hapana, lete tupeleke. Mteja akienda kuumwa na tumbo akiharisha, umeharibu image ya hoteli.
Yes.
Na hayo ni ya Charles Abel, yani unaweza kusema ni nutritionist, yani ni mtu wa masuala ya lishe, anapokuambia kwamba mchezaji kwa ratiba hii jinsi ilivyo utakiwi kula vyakula ambavyo vinameng'enyeka kwa muda mrefu. Ni vitu ambavyo tu unaweza usivipate kwingine kokote kule isipokuwa katika sehemu kama hii, na hasa ndani ya dakika 90 unaweza ukavipata kwa uzuri zaidi. Tuangalie safu ya ushambuliaji ya Simba ambao umeizungumza. Emmanuel Arnold Okwi ameonekana kama vile moto wake anaurejesha fulani hivi, lakini MK14 kama jinsi ambavyo umeweza kumzungumza, resi ya ufungaji bora mpaka hivi sasa ukichukua kiujumla kwa maana ya kwenye ligi nzima, ukiwaweka kina Salima Yeye huko kina Heritier Makambo pamoja na MK14 na John Raphael Bocco, lakini ndani ya Simba kwenyewe kasi ya ufungaji
Kwanza tuanze kwenye kikosi chenyewe cha Simba, alafu tutakuja tutakompare na wachezaji ambao wanapatikana kwenye timu nyingine, kwa maana Salimu Aye Mwadui pamoja na Heritier Makambo kutoka klabu ya Yanga. Najaribu kuangalia watu ambao wanacheza mara kwa mara katika eneo la ushambuliaji ya Simba. Tangu Meddie Kagere amekuja kwenye kikosi cha Simba, sidhani kama amekosa mechi 3 au 4 au 2 tumemsikia kwamba amepata injury au ameumwa. Kama ukiona amekosa basi mwalimu ameamua kufanya rotation kumpumzisha.
rotation,
Lakini mechi zote amekuwa akicheza na anapocheza sidhani kama imefika mechi 5 mpaka 6 bila kufunga. Na unaweza kuangalia Simba wamebakiwa na mechi ngapi sasa hivi? Wamebakiwa na mechi 8. Katika hizo mechi 8, mechi 5 wanacheza hapa viwanja vya Dar es Salaam. Kwa maana kama si Uhuru basi ni uwanja wa Taifa.
na anatakiwa ashinde mechi 4 awe bingwa,
Umeona? Umeona mechi 4 akishinda, tuseme mechi 5 akifanikiwa kupata pointi katika mechi, akifanikiwa kupata pointi 15 zote, huwa ameshajiweka katika nafasi nzuri kwa maana kwamba kuchukua ubingwa wenyewe. Lakini unajaribu kukompea sasa kwa hicho kikosi. Meddie Kagere ana 17. Emmanuel Okwi ana 11 ambaye sasa hivi unaweza kusema ameuwasha moto wake. Bado unaweza kusema kuna kitu kinamtafuna kama ana deni. Msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, alifunga magoli 20, lakini msimu huu bado zimebaki mechi 8, ana magoli 10 na alifunga msimu uliopita.
goli 20, 9 pungufu ya yale ambayo
Kwa hiyo mwenyewe katika moyo wake anajihisi ana deni. John Raphael Bocco ambaye msimu uliopita alifunga magoli 14 na leo amefunga magoli 14.
na ndio ambao ameyafunga mpaka sasa msimu
Lakini pia ndo katika rekodi zetu ambazo tunazo ndo mchezaji pekee ambaye amefunga magoli mengi kwenye ligi tangu ameanza kucheza. Ameanza kucheza ligi mwaka 2008 mpaka sasa hivi amefunga magoli 113 kwa records ambazo tunazo kwa muda wote ambao John Bocco amecheza miaka 10 mpaka 11.
all time goal scorer.
Umeona, yes, ni hivyo. Ukija kwa mtu mwingine ambaye unakuja kumzungumzia hapo, hawa ambao wanasogea hapa, mtu ambaye ni Chama pamoja na Adam Salamba wana manne manne katika race za ufungaji bora, au unaweza tusiwaeke kutokana na position zao. Kutokana ukiangalia Salamba acheze mara kwa mara, lakini Chama si mfungaji mara kwa mara kama kwenye kutengeneza. Ni bora katika kutengeneza, ingawa kwenye kufunga inatokea. Kwa unaona sasa Meddie Kagere nampa nafasi kwanza, ndio mtu wa kwanza ambaye anampa nafasi ya kuwa top scorer kutokana na watu pia ambao wanacheza kwenye kikosi hicho. Mtu kama Chama ni mzuri katika kutengeneza, mtu kama Dilunga ni mzuri katika kutengeneza, Haruna Fadhili Hakizimana sasa hivi naweza kusema ni mmoja wa wachezaji ambao amewasha moto. Amefunga kwa mara ya kwanza msimu huu Goli lake dhidi ya Lens katika mchezo wa wiki mbili au wiki moja iliyopita. Unaona Meddie Kagere nampa nafasi, anayefuatia hapo ni John Bocco. Lakini wasiwasi wangu Bocco huwa si mtu wa kumaliza au kucheza mechi zote za msimu. Lazima atakutana na changamoto za injury kama alikutana nao sasa hivi, amekosa mechi mbili. Huenda katika hizi mechi mbili alizokosa labda angevunja rekodi ya msimu uliopita au angeongoza akaunti yake ya magoli. Mtu ambaye anafuatia hapo ni Okwi watatu ambaye anaweza kusema kwa moto aliokuwa nao namuona akisogea walau kuna 15 mpaka 14. Tunakuja tuna compare wote. Salim Aye amebaki timu yake imecheza michezo 34 35, amebaki na 33, amebaki na michezo mitano.
33. Leo ndio umecheza 34.
Leo mchezo wa 38 amebakisha michezo minne.
Kabakisha minne.
Anazungukwa na watu wa aina gani kwenye kikosi chake? Wanafanana na watu ambao wanamzunguka Meddie Kagere au Okwi kwenye kikosi cha Simba. Unaona kwamba Meddie Kagere anazungukwa na watu wengi, na pia sasa hivi ana faida nyingine. Licha ya kukosa mkwaju wa penalty katika mchezo dhidi ya KMC, lakini bado amekuwa akiendelea kuaminiwa kuweza kupewa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo anazungukwa na watu wazuri, kwa maana kwamba watu wanajua kutengeneza nafasi, lakini pia kuna jukumu lingine amepewa ambao alikuwa analifanya mtu mmoja tu kwenye kikosi cha Simba, John Bocco, kupiga penalty. Lakini pia ana faida ya michezo mingi tofauti na hao wenzake ambao yupo nao huko. Ukiweza kuangalia Heritier Makambo mwenye 16, yeye ana mechi 4, Salim Aye mwenye 16 ana mechi 4, yeye mwenye magoli 17 ana mechi 8. Ana mechi 8. Lakini hii ni soka, huenda hapa katikati hatumuombei vibaya wala hatusemi vibaya. Unaweza kukuta akakutana na injury akakosa mechi zote, Makambo akaja akafunga labda hat-trick 2 au akaja akafunga magoli mawili mawili katika au naye Makambo akaja akapata kadi, akapata suspension, akakosa michezo mibaki.
Kuna adhabu za kadi.
The same to Salim Aye. Kwa mtu wa kwanza ambaye nampa nafasi ni Meddie Kagere kuwa mfungaji bora kwenye kikosi cha Simba, akifuatiwa na John Raphael Bocco. Alafu baada ya hapo sasa ndo nakuja, yes, nakuja kwa wote hiyo.
Emmanuel
Nakuja kumtaja Heritier Makambo pamoja na kwa wote sasa Salim Aye ambayo wao watakuja kukompea pamoja na Okwi.
Boko kina Salamba. Kwa wote.
Lakini katika mpaka msimu unamalizika nadhani namba 1, namba 2 na namba 3 washambuliaji wa Simba tutaona katika mbio za ufungaji.
Wanafainali wa Azam Sports Federation Cup leo hii wote wamecheza, kwa maana kwamba Lipuli amecheza nusu fainali yake na dhidi ya Yanga, lakini wenzao kwa maana ya Azam Football Club wenyewe walikuwa kule Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage kucheza mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara dhidi ya Stand United Chama la Wana, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Bao la uongozi la Daniel Lyanga lenyewe halikuweza kudumu kwa dakika zote 90 na mwishoni timu hizo zikagawana alama kwa kufungana bao 1-1 na Azam FC akaongeza alama moja tu.
Ngoja kuna kitu cha nyongeza katika mbio za ufungaji bora. Yaani kwa namna ninavyoona ile vita ya ufungaji ilivyo, naona tunaweza tukarudia historia ile ile ambayo mimi binafsi hainifurahishi. Yaani bado sijaona dalili. Inawezekana Kagere akawa mfungaji bora, inawezekana Heritier Makambo akawa mfungaji bora au Salim Aye au hata Bocco na Okwi, lakini kwa idadi ya mechi zilizobakia na kwa aina ya ushindani ambao nauona, bado unapata wasiwasi uwezekano wa kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein ambaye ndio mchezaji ambaye alifunga idadi kubwa ya mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya msimu mmoja mwaka 98 99 kama sikosei, ambako alifunga mabao 26. Lakini pia hata kumfikia mtu ambaye alikuwa anashika nafasi ya pili kwenye rekodi hiyo, Abdalla Juma, ambaye alifunga mabao 25, kwa sababu kwa mfano Simba sasa hivi imebakiza mechi 8, maana yake Kagere ili avunje rekodi ya Mohamed Hussein, maana yake anatakiwa afunge mabao kwa saka, ana mabao 17,
Abdalla Juma.
17 mpaka hivi sasa.
maana yake anatakiwa afunge mabao 10.
Ili atimize 26 avunje rekodi.
Yaani avunje rekodi, aipite rekodi, yani aikute na kuivunja. Maana yake anatakiwa afunge mabao 10 ili afikishe mabao 27. Lakini pia anatakiwa afunge mabao 9. Na kwa hapa katikati kuna kipindi alienda karibia mechi 3 au 4 akawa afungi. Kwa hiyo bado kule kukosa mwendelezo wa ubora kwa watu ambao wanawania kiatu cha ufungaji, kuna uwezekano mkubwa kukasababisha tena kizazi chetu sisi, yani hiki cha sasa hivi, tuliweza kuvunja mwiko wa kwenda AFCON.
Tusione.
Abduli ni moja ya vitu ambavyo vilimfurahisha sana Abduli.
Tangu mwaka 80.
Lakini bado mimi kiukweli mwiko wa Mohamed Hussein pamoja na Abdalla Juma, mimi kama mimi haunifurahishi. Yani natamani kuona mchezaji wa kizazi hiki ambacho tuna cha sasa ligi katika kipindi hichi atokee mtu wa kuweza kuvunja. Kwa sababu unajua wakati mwingine rekodi kama hizi, la ya rekodi ni inapovunjwa inazidi kutia hamasa vizazi vinavyokuja kuzalisha watu ambao wana kiu ya mafanikio.
Labda mtoto wa Mkeyenge, labda mtoto wa Thobias anaweza akaja.
Labda mtoto wangu mimi, huyu hana mtoto wala huyu hana mtoto.
Lakini tuongezee hapo
Kwani hawezi kuzaa?
Sawa, tuongezee hapo Abdul.
Hayo ni majaliwa bwana.
Basi sawa.
Ngoda Alwatan, tuongezee hapo hapo aliposema Charles. Charles amekumbushia kitu kizuri kabisa. Ile records kweli inatutafuna sisi kizazi cha sasa hivi, lakini kuna kitu kingine ambacho katika ligi yetu bado kimekuwa kina mwendelezo. Wafungaji bora mara kwa mara huwa wanajirudia kuwa wachezaji wa kigeni, sio wazawa wa Tanzania. Kwa maana ya kwamba ukiondoa tangu amechukua Simon Msuva, hapo unakuja unasikia kina hivi Amisikiza, Emmanuel Okwi. Sasa hivi tunaona bato ya Meddie Kagere na Rete Makambo. Hatuoni nafasi ya Watanzania kwa maana ya kwamba kujitokeza mara kwa mara kwenye top, yani kwenye mbio za kuwania ufungaji bora.
Wanatokea kwenye mbio za kuwania lakini kuchukua inakuwa ni
Kuchukua kwa maana hiyo kuchukua. Mara ya mwisho Watanzania alichukua ni Brahman Musa wa Ruvu pamoja na Simon Msuva Sai ambaye sasa hivi hayupo.
na Msuva.
Lakini tangu hapo unasikia kina Kiza, sio kina Ambani. Akitokea ni mara moja tu, mara moja mara mbili wanapotea. Kwa hiyo nao liwe funzo kwa wachezaji wazao hapa kwetu. Ina iwaume mtu anacheza eneo la ushambuliaji, onesha, pambana na wewe tuje tukuzungumze, au uwepo katika eneo la watu ambao wanawania tuzo ya ufungaji. Na isitokee mara moja kwamba imetokea tu kama Mbaraka Yusuf vile, ikaja ikatokea kwa Brahman Musa ambaye alichukua tuzo, wakaja wakapotea. Iwe consistency, mwendelezo, na kwa maana hii ikiwa hivi itatusaidia ana 16 ni kitu kizuri, itatusaidia hata kwenye kuita timu zetu za taifa tunapoenda kwenye michuano ya chani, michuano mikubwa kama hii ya AFCON.
Salim Aiyee na 10 na 16.
Kama tungekuwa na wachezaji ambao wanafanya vizuri katika eneo la ushambuliaji, tunakuja kukompare na wakina Samatta ambaye sasa hivi anatingisha nje akiwa top scorer wa ligi ya Ubelgiji akifunga magoli 23.
Tobi, tunakompea na nani?
Yaani unasema unapokuja kukompare combination,
Yaani nikajua labda unalinganisha ni mchezaji wetu na Samatta.
yaani unakuja kukompare combination ya mtu ambaye anafunga magoli Ulaya, anawatesa wazungu, unakuja kumweka na mtu labda kama Salim Aiyee, labda angekuwa na miaka 3 au 4 ya kuendelea kufunga magoli hayo 16, 15. Wanakuja wanakaa pamoja.
Lakini kingine mimi labda nimkatishe Tobi. Ujue ni sio Tanzania. Ukitazama hata kwenye hizo ligi kubwa ni aghalabu mfungaji bora kuwa raia wa nchi hiyo. Yaani sijui umeelewa? Yaani mfungaji bora kama tuseme mfungaji bora wa La Liga. Utasikia hapo Messi, Ronaldo.
Wakati wa Ronaldo.
Sasa Messi si raia wa Hispania.
Ah.
Abdul, labda nikuwekee vizuri.
Messi raia wa Hispania.
Subiri. Yaani nenda hata Uingereza.
Yaani maana ya Mkenge ni kwamba mtu ambaye anacheza timu ya taifa ya nchi hiyo.
Timu ya taifa yapo.
Abdul,
Tazama hata Uingereza.
Labda ligi ngapi?
Wakati mwingine anatokea Harry Kane. No, tuchukue ligi zote kubwa. Tuende kwenye ligi kubwa. Twende ligi moja baada ya nyingine.
Ligi ya Italy mfungaji bora anaongoza Fabio Quagliarella.
Kwa Quagliarella msimu upi?
Muitaliano msimu huu.
msimu huu.
Ronaldo yuko wapi?
Muitaliano anayeongoza ni Fabio Quagliarella.
Ehe, twende tena.
Ukija ligi ya Hispania anayeongoza ni Lionel Messi,
Ndio.
Ehe.
ni Mwargentina.
Argentina.
Ukija ligi ya Uingereza anayeongoza ni Mohamed
Salah.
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 Misri.
Ukija ligi ya Ufaransa anayeongoza ni Mfaransa Fekir.
Nani anaongoza? Nabil Fekir.
Ndio. Lakini
Kwa hiyo bado unaona sawa.
Ukija kwa mfano kama Ujerumani, mtu kama anaongoza ni Robert. Lakini Lewandowski ni mtu ambaye kakulia Ujerumani.
Lewandowski.
Tangu katika youth level.
Yaani hiyo sio hoja. Kwani Messi amekulia wapi? Messi amekulia wapi?
Abduli, niaje kwa hapo hapo. Abduli, angalia.
Sisi sio kama hatuna wachezaji. Of course tunao. Wapo wakina Miraji Athumani, Shevchenko yupo. Wapo kina Dickson Ambundo yupo, anajipapatua papatua. Yupo Salimu Aiyee anajipapatua. Lakini sasa utasikia labda Miraji Athumani amefunga sana goli 10, goli 7
Za kina Eliud Ambokile hivi.
za kina Ambokile.
Abduli, labda nikuweke vizuri.
Umeelewa? Kama utamuona nani yule aliyofunga Simba mechi ya Simba na Mbeya City? Idi Selemani ndio juzi kafisha goli lake la 8.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tatizo la ufungaji sio tatizo la Tanzania. Hili ni tatizo la dunia nzima sasa hivi.
Haya.
Abduli, labda mimi niweke vizuri, ngoda, niweke vizuri. Niweke vizuri.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Yaani tafsiri ya kuweka vizuri ni kwamba imekaa vibaya. Haijakaa vibaya. Kwa hiyo wala itatumia nguvu nyingi kuweka vizuri.
Bas kuna kitu nikizungumze kidogo.
Subiri kwanza. Yaani hakuna kilichokuwa kimekaa vibaya. Kwa sababu yani Samatta anatesa wazungu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Makambo na Kagere kutesa wazigua wetu hapa basi sawa.
Unaona Samatta mzungu. Kawaida.
Mimi kuna
Yaani sio sawa kwa maana sio sawa kwa maana inatakiwa kuwa hivyo.
Yaani hata hapo Ubelgiji kwenyewe Samatta Mbelgiji.
Sio
Hasa hicho kipengele
naomba mimi nikiseme kidogo.
sawa kwa maana inatakiwa kuwa hivyo.
tufurahishe. Yaani kwa sababu Samatta anatesa kule basi na sisi tuteswe.
Naomba mimi nikiseme. Naomba mimi nikiseme.
Na sio mimi sisemei kwa maana sisi tuteswe.
Chazi.
Mimi nasema hilo swala kawaida, yani nyinyi mnashangaa yani kwa nini wafungaji wetu hawafungi mabao.
Ndio tunashangaa, ndio tunataka wafunge sasa.
Mimi naomba niseme ngoda.
Mkenge.
Kitu kimenifika.
Tobi.
Sawa.
Kila siku huwa nasema Hata katikati ya chakula kuna glasi ya maji, kuna glasi ya juice. Hatuna haja ya kutumia nguvu nyingi namna hiyo. Mtazamaji wa Azam Sports 2, tuelekee katika mapumziko mafupi kabla ya kurejea hapa na kumaliza kile ambacho tumekisaliza katika dakika 90 za siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ngoda, wenzangu ni Mkeyenge, Thobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Hii ni dakika 90 ya Azam TV na tunaelekea katika sehemu ya mwisho ambapo tunakwenda kuangazia kuhusiana na yale yanayohusu ligi daraja la kwanza FDL, First Division League. Na hapa tunakuwa na Pascal Everest Kabombe pamoja na Charles Abel katika hili. Wewe ndio ulikuwa sijakusalimia bwana, kamwene.
Marhaba. Unani kamwene? Kama unaitikiaje mnogage?
Makasi.
Basi mnogage. Makasi kigi au makasi huyo?
Makasi kihehe.
Lugha ya watu.
Lugha ya watu.
Si mtaalamu sana wa Kihehe.
Bwana, wiki imekuwaje?
Wiki bana, shughuli kwa kweli nimetua mzigo mkubwa sana. Unajua Chazi anajua mimi ndo admin mkuu wa FDL.
Ndio.
Maadmini tuko wengi ila mkuu ndio mimi.
Wewe admin mkuu.
Sasa ligi yetu tumeimaliza na tulichobakia ni ile playoff ya either upande ligi kuu ama ubaki daraja la kwanza, na playoff nyingine ni kwamba either ubaki ligi daraja la kwanza au uende ligi daraja la pili. Ndio playoff ambazo tumezibakiza, lakini ligi imemalizika. Namungo wote tunafahamu wenyewe walipanda mapema tu na hata maandalizi yao yameakisi kile ambacho wamekipata.
Polisi Tanzania.
Lakini pia Polisi Tanzania ambao hawakutarajiwa, hawakutegemewa. Yani vyote viwili.
Yaani kuna mtu anakuambia yani kwa namna ambavyo wale Geita wameongoza ligi unajua yani wale sasa wale Pamba nao pia imekuwaje kwaje? Yani
Kwa hiyo ni namna ambavyo kwa kweli ligi ilikuwa na ligi daraja la kwanza kwenye kundi B kidogo ilikuwa na changamoto kubwa na nini. Kwa hiyo kitendo cha kumalizika ligi, wengine sasa tunapumua, tunasubiria playoff.
ukisema kwamba ligi ikimalizika tunapumua, mtu anaanza kusema da, huyu mtu kabla ya hapo alikuwa chini ya maji.
Kwa kweli katika watu ambao wanatunza zile kumbukumbu za ligi daraja la kwanza, mimi ni mmoja wapo, kama sio wa pekee basi mimi ni mmoja wapo kwa mtu mmoja mmoja, acha taasisi, maana taasisi nyingi zinatunza.
Hongera sana, hongera sana.
Wenzetu wa Mwananchi wanatunza na tunashirikiana nao katika hilo, lakini kwa mtu mmoja mmoja nadhani nitakuwa kwenye nafasi ya kwanza. Kwa sasa napumua na wiki ijayo tunakuja na full details zote. Sasa hivi kwa sababu bado tunasubiria wamalize playoff alafu tuje na nondo kamili.
Charles Abel, Polisi Tanzania imekuwa ni surprise package kufanya hiki ambacho wamekifanya msimu huu.
Yani wamekuwa surprise si kwa dakika hizi za mwisho. Kwa sababu ligi ilikuwa na michezo 22 na mpaka wanacheza michezo, wanabakiza michezo kama mitano au minne, tayari walikuwa washakamata usukani wa ligi. Kwa hiyo mimi kwa kushangaza kwa Polisi Tanzania ilikuwa ni kwa namna gani ambapo walimpiku mtu kama Geita ambaye mwanzoni katika maongezi yako na Pasco nasema, kwa sababu kila mmoja mwanzoni mpaka tunafika raundi ya 16 alikuwa anaamini kwamba Geita wanakwenda kupanda, kwa sababu walikuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo na walipata matokeo katika mechi nyingi zile za ugenini ambazo timu zingine zilishindwa kuchukua point katika vile viwanja. Kwa hiyo
Nikukatishe tu kidogo Charles, kuna watu ambao tayari walishaanza kunitumia tumia message na kunipigia pigia simu kusema sasa bwana Ngoda, jiandae kuja kutangaza ligi kuu Geita. Yaani tayari watu walishaanza kujipanga yani kupokea Azam TV Geita.
Nadhani wao, unajua wakati mwingine wanasema unapokuwa katika eneo wanaita comfort zone, yani eneo ambalo hupati pressure kubwa, wakati mwingine si kitu kizuri, kwa sababu unakuwa unaamini kwamba unaweza kufanikisha jambo lako, na hiki ni kitu ambacho mimi naamini kwa binafsi kubwa kimewaangusha Geita, kwamba walivyoona baadhi ya michezo ambayo sehemu ambako walipata point, sehemu ambako timu zingine zimekuwa zikipata wakati mgumu, wao hawakujiona kwamba wanaweza wakawa katika tishio la kutopata nafasi ya kupanda moja kwa moja. Sasa wakati wanaamini hilo, polisi mimi ninachosema kwamba kilichosaidia kikubwa polisi ni kucheza na hesabu za ligi na kutazama mechi zao zikoje. Unajua kitu ambacho kimewasaidia polisi kwa kiasi kikubwa kwanza ni kushinda mechi ambazo ni dhidi ya wapinzani wao. Kwa sababu unaposhinda dhidi ya
Yaani yule ambaye unawania naye nafasi hiyo.
wao polisi walichohakikisha kwamba mpaka wanafika mechi zimebaki 6 au 5 hawakuachwa kwa pengo kubwa la pointi na mtu ambaye alikuwa yuko kileleni. Wakati huo huo wana mchezo dhidi yake tena katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Geita akaja kujikuta anapoteza mchezo dhidi ya Polisi ambao kama angeshinda angetangulia, angemwacha Polisi kwa tofauti ya pointi 5. Sasa Kutoka kumwacha Polisi kwa tofauti ya pointi 5 anakufunga, maana yake sasa inabakia pointi 1. Polisi anakuwa yuko nyuma ya Geita kwa tofauti ya pointi 1. Na baadaye akaja akashinda mchezo, tumeona mchezo wa mwisho ameshinda dhidi ya Boma. Boma naye alikuwa katika hesabu za kupanda, alishinda dhidi ya Arusha United ambaye naye alikuwa katika ile vita ya kupanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho walicheza vizuri na hesabu zao na wakatazama ratiba ilivyo na wakaweza kuwa counter wenzao na wakaweza kusimama pale juu. Mara nyingi kwa mazingira ya soka la Tanzania, kwa dakika kama hizi, mtu anapobakiza mechi tatu amekuacha kwa tofauti ya pointi 4. Inatokea, inaweza ikatokea, lakini mara chache sana kuona kwamba mtu anaweza tena ukampindua. Kwa hiyo kwa sababu ile morali na hamasa na ukiwa kileleni, una mtu anakupiku ghafla kama vile afu anakuacha kwa tofauti labda pointi 3 au 4, pressure inakuwa ni kubwa kwa upande wako kiasi ambacho unajikuta unapoteza michezo kama ambavyo Polisi tulikuta alipoteza na Mashujaa katika dakika za mwisho.
Kwa kusummarize kwa ligi ya mwaka huu ya ligi daraja la kwanza, ukitaka kusummarize, wakati tunaanza ligi ilifika mahali ikaonekana kwamba huenda msimu wa ligi wa mwaka 2019-20 kukawa kuna timu 4 za ligi kuu kutoka Mbeya. Kwa sababu kuanzia inaanza mzunguko wa pili mpaka unakwenda mzunguko wa 8 kama si wa 9, makundi yote yalikuwa yanaongozwa na timu za Mbeya.
Ndio.
Kundi A ambapo Namungo amepanda alikuwa anaongozwa na Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Kundi B lilikuwa linaongozwa na timu ya Boma kutoka Kyela Mbeya, ambao wanatumia uwanja wa John Mwakangale. Kwa hiyo ikaonekana makundi yote watu wa Mbeya ndo wameyatawala. Ikafika mahali ikaenda upepo ukabadilika
Kwa hiyo hizo hesabu za timu nne walikuwa wanajumlisha na Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City.
na Mbeya City. Maana ni msimu ujao. Kwamba ilionekana kama hata mmoja akiumba hawezi kuyumba wote. Lakini imewezekana wameyumba wote, japo Mbeya Kwanza iko kwenye playoff. Hicho kidogo kinaweza lolote linaweza likatokea. Ligi ilivyoanza kuchanganya ndo watu wakaja kugundua kumbe Polisi walikuwa wakimbii mita 100, mita 200, 300.
Marathon
Walikuwa wanakimbia full marathon kilomita 42.
42.
Kwa hiyo haihitaji kuanza kwa mbio kubwa, hutaki kuanza kwa kasi.
Mdogo mdogo
Taratibu. Wale walioanza kwa kasi utawakuta tu wameshachoka.
njiani.
Unawapita, unawapita mpaka unaenda kumaliza kwanza. Ndicho walichofanya. Sasa sijui kwa sababu kile marathon inafanyika Moshi, kwa hiyo wamekopi na kupesti.
Hiyo experience umekuwa nayo.
Kuna uwezekano mkubwa. Kwa hiyo ilivyofika mahali, kwa sababu ilifika mahali bado Polisi tukawa hatumuhesabii kwenye kupanda, alikuwa anahesabiwa kati ya Geita na Pamba. Ikafika mahali Pamba wakaanza kutoa vipigo vya magoli matatu matatu. Yaani kila ambaye anafika pale Nyamagana anachukua 3. Akawa yeye anaongoza, wengine wakashuka.
Dozi ya malaria hiyo.
Lakini Geita alivyotamalaki pale juu, ikaonekana sasa playoff either kama sio Pamba basi ni Arusha United alafu Polisi. Polisi mahali wamekuja kunyanyuka ni baada ya Arusha United kupoteza mechi na Transcamp hapa Chamazi, Dar es Salaam. Walivyotoka hapa na ule ugomvi uliotokea na vurugu, maana ni moja katika ripoti walioomba katika maandishi yao wamezungumzia hiyo mechi kwamba mechi irudiwe kwa sababu baada ya mechi kuna watu walipigana nje ya uwanja.
The transit camp.
Kwa hiyo mechi irudiwe.
Yaani swala la nje ya uwanja lifanye kilichotokea ndani ya uwanja kirudiwe.
Moja kati ya sababu ambazo inawezekana hata bodi ya ligi waliona wasijibu kabisa pengine. Baada ya hapo wakawa wamekwenda mkoa wa Kilimanjaro kwenye uwanja wa ushirika kucheza na Polisi Tanzania, wakapoteza tena.
Polisi Tanzania.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa Polisi ndo wakachukua nafasi ya Arusha United kwa sababu amedondosha alama 6, na katika hizo 6 3 kamchangia Polisi Tanzania. Wakati anafungwa huku na Transit, Polisi anashinda. Alienda kukutana na Polisi, Polisi akamshinda kwa kumfunga yeye. Kwa hiyo tayari ikawa sasa bato pale inaonekana Geita anapanda, playoff ni Pamba na Polisi. Sasa kilichotokea kila mtu alijua kwa sababu walivyokwenda pale, maana ilifika mahali mpaka viongozi wa timu nyingine wanakwenda kwenye mechi ambayo si ya kwao kabisa, wa kundi hilo hilo, kwamba vipi hapa Polisi wanashinda wanashinda mpaka mwishowe wameonekana kupanda. Lakini kinachowapandisha Polisi ni kwa sababu kuna watu wa michezo. Japo ni askari kwa maana ya kazi, lakini wengi ni wa michezo.
Ni taasisi.
Akina Robert Munisi wanajulikana, ni watu ambao wamekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu. Kiongozi wa chama cha soka pale sisi tunamuita Gaga, ni mtu ambaye wote walikuwa AFC kuanzia kucheza mpaka kuongoza. Alafu wote sasa wako Moshi pale Kilimanjaro.
Ndio.
Alafu timu ndio iko pale na ni timu ambayo si haupati shida kuisaidia kwa maana ya mambo mengine ya nje ya uwanja, kwa maana ya chakula, usafiri, kwa sababu ni timu ya taasisi. Kwa hiyo kazi yako ni ile mipango tu, kuipanga. Kwa hiyo kimewasaidia Polisi, wamepanda, wana watu wa mpira. Binafsi nawapongeza kwa sababu ni watu ambao nawafahamu kabisa, tunafahamiana ile kabisa kwamba huyu hivi, kwa sababu wakati wakina Gaga wanacheza sisi wengine ndo tunakotokota mpira tunawarudishia. Wanatufahamu tangu tukiwa wadogo, nenda
Washikia viatu mlipata tiketi ya kuingia uwanjani.
walikuwa wanakunywa chai kwa Kwa Zinyoni Njarambaya, kama unamkumbuka, alikuwa anacheza Sigara akaenda AFC kipindi hiyo ndovu. Sasa sina muita brother. Sasa brother Azizi yeye anakaa ndani ya uwanja, chumba chake kiko ndani, ili uende kwake lazima uingie ndani ya uwanja alafu ndio uende chumbani kwake. Kuna sehemu walikuwa wanapika pika chai pale. Yani asubuhi ile wakimaliza mazoezi chai. Kwa sasa wanaotumwa mkate ndo sisi. Emka kalete mkate, wewe Fasco kalete mkate. Kwa ni watu ambao tunawafahamu kwamba sisi wenyewe tumewakuta ndani ya mpira. Kwa ni watu ambao wamefanya vizuri. Maandalizi ya mapema ya Namungo kama nilivyosema na yenyewe pia yamewasaidia. Lakini kupotea kwa timu ya Mbeya Kwanza ni mara baada ya kuruhusu sasa kushinda mechi ambazo tulitarajia kufungwa, mechi ambazo tulitarajia wanashinda. Matokeo yake sasa ushindani ukaonekana si wa Mbeya Kwanza tena kwa Namungo bali ni Mlale. Kwa Mlale mara naye anapoteza. Kwa hiyo ikawa kuna homa ya vipindi kati ya Mlale na Mbeya Kwanza, nani akapambane na Namungo. Ikaonekana hakuna kupambana na Namungo, wanapambana wenyewe kwamba nani awe watatu nani awe wa pili ili wacheze playoff. Lakini watu wamefanikiwa wote wawili. Kwa hiyo ni jambo ambalo ligi kwa kweli ilikuwa na mshike mshike hapa na pale. Lakini imewekwa historia ambayo si nzuri ya msimu huu. Historia ya uongozi kujitoa. Maana mara kwanza tulitegemea ni timu inaondoka kwenye ligi ambayo ingekuwa ni aibu kwa kweli na wapenda soka tusingependa Arusha United.
Arusha United
Lakini bahati nzuri tukagundua kwamba bodi inayoendesha timu imejiondoa, lakini timu imesalia.
imesalia pale pale.
Kwa hiyo kidogo tukapumua afadhali, mambo yamekuwa mzuri. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto za hapa na pale, baadhi ya watu vitu vyao kubaki hotelini. Hivi ninavyozungumza na wewe, kesho asubuhi katika watu ambao wanakwenda kukabidhi mchango ili kukomboa basi la Majimaji pale JM Hotel Manzese, na mimi ni mmoja wapo kama admini mkuu, chochote tulichokipata tunaenda kuchangia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ligi daraja la kwanza, na uzuri sehemu ambazo tunafanya haya mambo na tukijadiliana na michango na nini, viongozi wa soka wapo, wako watu wa TFF, wako watu wa bodi ya ligi, bila shaka na wenyewe wanaona. Tunategemea ligi ya mwakani lazima kuna kitu kitafanyika, yani lazima watafanya review, watafanya kama ni tunasema postmortem ya nini kimetokea ligi daraja la kwanza, ili mwakani isijirudie hali hii, kwa sababu kuna ambao tunachanga kuzisaidia timu lakini hatuzisemi kwenye magrupu. Lakini tuna Kabombe, hata sisi hali mbaya tunafanyaje? Naambia nyie mmefikiaje? Tumefikia, basi mimi nitaongezea hiki, nitatafuta wengine waje huko huko. Hatuwezi kuweka mikeka ya timu nyingi kwenye group moja. Kwa hiyo ni ligi ambayo ina changamoto kubwa, lakini inabidi sasa uwekezaji, watu wa masoko wa TFF. Najua TFF wana kitengo cha masoko. Yes. Waangalie namna ya kuiuza hii ligi. Ligi kuu ni nzuri sana, lakini ni kwa sababu watu hawajaiangalia vizuri ligi daraja la kwanza. Wakiiangalia bila shaka kuna hela watu wataingiza.
Okay, ukizoom kichwa cha Pascal Kabombe kina mvi yaani kama ukizoom, watu wa kamera wanajua, ukizoom in utaona kuna mvi, lakini mwenyewe anasema ni za ukoo, ila kwa ukichukua anachokizungumza inaweza ikaakisi ama ikakupa majibu kwamba ni za ukoo au ni za kwake mwenyewe amezipeleka kwenye mkoo.
Za ukoo
Kwa hiyo hayo ni mambo ya Pascal Evarist Kabombe, au masuala ya kina Gaga anakutajia kwamba ukivuta picha kwamba wakati yeye anashika viatu vya Gaga au anamrushia mpira,
Si Gaga kwa maana Gagarino mchezaji.
sawa, vyovyote iwavyo,
Gaga wa Arusha au wa Moshi.
Ni Gaga, huyo anaitwa Gaga Arusha.
vyovyote iwavyo, yani mkate wa kumimina, vitumbua, vyote vinatokana na mchele. Charles Abel, kwa namna ambavyo ligi hii imechezwa, kabla ya kuja kuangalia namna ambavyo playoffs zinakwenda kuchezwa, mfumo ambao umetumika msimu huu kuzipata timu ambazo zitacheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao wa 2019-20 ni kwa kiasi gani umeweza kukidhi ama kuwa mujarab tunasema?
Ni mimi binafsi ni muumini wa mechi za mchujo hizi playoff. Mimi binafsi kwa sababu inasaidia kuongeza hamasa ya mashindano. Lakini kama ningepata nafasi ya kuwepo katika kutoa ushauri, sababu mimi mwenyewe ni sehemu ya uzembe ambao umefanyika, kwa sababu wakati kanuni zinaandaliwa, shirikisho litoa nafasi kwa wadau, klabu na pamoja na watu wa mpira watoe maoni yao kwa ajili ya kutengeneza kanuni za ligi. Kwa hiyo kuweka kanuni kama hizi ya kucheza playoff ni jambo jema, kwa sababu inaongeza ushindani na mtu anaamini kwamba kama nikikosa nafasi moja ninaweza nikapata nafasi mbili za katika kundi kwa ajili ya kucheza playoff. Lakini binafsi kitu ambacho sikiafiki ni kusema timu mbili za ligi kuu zinacheza playoff na timu mbili na timu za ligi daraja la kwanza timu nne, kwa maana kwamba kama napata nafasi ya kushauri msimu ujao,
Baada ya kuchelewa kushauri wakati bodi ya ligi wametoa hiyo fursa.
Yani baada ya kuchelewa sasa ya kuchelewa kushauri, maana yake ni kwamba tuseme tu kwamba kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu Tanzania bara zinapanda timu 4 au zinapanda timu 3. Labda mbili ni kila moja inaongoza kundi na zinazobakia labda mbili au moja ni zitatokana na playoff. Kwa maana kwamba sasa timu zenyewe za ligi daraja la kwanza ambazo zimefuatia zipambane zenyewe kwa zenyewe, kwa sababu yani kama wanavyofanya championship, ligi kuu, ligi.
Zipambane kama wanavyofanya England.
Kwa mfumo ambao ulivyo sasa hivi, ambao nadhani producer wetu anaweza katuwekea ile mtuano wa kwanza, ni kwamba timu za daraja la kwanza zile nne zinacheza zenyewe kupata mbili, kama ambavyo unaona hapa hii Mbeya Kwanza, kama unavyoweza kuona pale Ngoda, Mbeya Kwanza wanacheza na Pamba home and away, afu Geita wanacheza na Mlale.
Zinacheza kupata mbili ambazo zenyewe ndo zitakuja kucheza na timu ambazo zimeshika nafasi ya 17 na 18. Na Pamba Mei 15.
Mshindi wa mechi ya Mbeya Kwanza hapo na Pamba atakwenda kucheza na mtu ambaye au timu iliyokamata nafasi ya 18.
Nafasi ya 18.
Alafu mshindi kati ya Geita na Mlale atakutana na nafasi ya
Na mshindi wa Geita
Sasa Kabombe,
7.
17.
yani hiki kinafahamika, lakini maana yangu mimi ni moja, kwa sababu kama unapoangalia ligi kuu ya England, wale watatu wa ligi kuu ya Uingereza ya England, yani wao ni wanashuka, hakuna mjadala kusema kwamba eti mtu anashika nafasi ya 18 ligi ya Uingereza anacheza play
Kuna mjadala huyu
Yaani 18, 19 na 20 wote relegated, wote.
eti atagombea playoff na timu ya ligi daraja la kwanza. Hapana,
nachomuelewa Charles ni kwamba hii playoff ingehusisha wenyewe kwa wenyewe kwa
Ndio hicho.
yani wenyewe kwa wenyewe tu.
sababu makundi ni tofauti.
Yeah. Yani unaona kama pale wanavyofanya, unaona kama pale Mbeya Kwanza, Pamba, Geita na Mlale. Yani hii playoff ingekuwa kutafuta timu ambayo inakwenda moja kwa moja ligi kuu.
Ingemtoa mtu mmoja kwa moja apande
Haina haja tena sio washindi wawili wa playoff wa ligi daraja la kwanza.
Sasa kwa mantiki hiyo Charles, kwa mantiki hiyo ina maana kwamba timu ambazo zilitakiwa kushuka ama timu ambazo zingeshuka sasa ingekuwa ni tatu.
tatu.
Timu tatu zishuke moja kwa moja.
Yaani hata zikiwa nne, yani hata ukisema zinashuka timu 5.
Lakini kujaza nafasi hizo wale ligi daraja la kwanza wapambane wenyewe.
Wacheze wenyewe wa ligi daraja la kwanza.
Kwa sababu makundi tofauti,
Kwa sababu unajua wakati mwingine timu ya ligi kuu, yani tunachojaribu ni kutengeneza mazingira ya ligi kuu tuipandishe thamani. Yaani mtu isifike hatua akaona kwamba mimi naweza nikibaki tu niko nafasi ya 18 haina haja, nitacheza playoff na timu ya ligi daraja la kwanza. Lakini pia hata ile unajua misuli ni tofauti. Mtu anapoingia na bajeti ya ligi kuu ni tofauti na mtu ambaye na bajeti ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine mtu wa ligi kuu anaweza akanufaika kwa sababu kama hivyo wao wanaudhamini, anaweza akanufaika kwenye hizi mechi kumlinganisha na mtu wa ligi daraja la kwanza ambaye wakati mwingine kwa kama huyu ana sifuri apate kitu, basi acheze na ambaye apate kitu mwenzie, ili tuone kati yao wasiopata kitu nani ndio yuko bora. Lakini sio anapata kitu asiyepata kitu anacheza, afu baadaye tena asiyepata kitu anacheza na anayepata kitu.
Kwa hiyo
Inawezekana timu za ligi daraja la kwanza zikachomoza, lakini naona
kuna uwezekano katika vitu ambavyo tunavizungumza kwamba vinawezekana. Kuna uwezekano ikashuka timu moja tu kwenye ligi.
au zishuke kabisa.
inawezekana zikashuka. Zinashuka kwanza ni
Yaani timu moja kwa maana ya 20, nafasi ya 20 lazima ashuke.
nafasi ya 20 na 19.
20 na 19 ni
20 na 19 watashuka.
Lazima ashuke.
automatic.
Timu mbili zinashuka automatically.
Hizo ni automatic.
Lakini kuna uwezekano kwamba timu mbili zile kwa maana nafasi ya 17 na 18 zikasalia kwenye ligi.
Zikabaki. Zikasalia kwenye ligi.
Kwa hiyo hii imetoa nafasi FDL
Bila kumpata mtu wa kutoka FDL.
Kwa hiyo
zikasalia zenyewe, zikaendelea, zikaanza kujiuliza kwamba msimu uliopita ulikosea wapi.
yani ukisema timu za ligi daraja la kwanza tu zenyewe ndio zigombee nafasi ya kupanda, maana yake unaongeza ushindani wa ligi daraja la kwanza, lakini pia unaongeza ushindani wa ligi kuu, kwa maana mtu anajua kwamba nikizembea sina nafasi nyingine.
Nikishika nafasi ya 18 nimeshuka.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini all in all ni kitu kizuri ambacho wamekiweka. Kama kitu kikiboresha zaidi itaongeza ushindani wa ligi yetu. Mimi nawapa credit ya shirikisho kwa kubuni kitu kama hichi, kuiga mazuri ya wenzetu, na naamini, naomba, ninachokiomba tu kwenye mechi za mchujo hizi za playoff kuwe na fair, anayestahili kupata matokeo apate. Yaani kusiwepo na kona kona kama timu ya ligi
Mi cha kusisitiza hapo kwenye playoff, ikiwezekana bodi ya ligi pamoja na TFF wazungumze na watu wa TV.
ya
Hizi mechi zionyeshwe, zitasaidia sana kumpata mtu halisi anayotakiwa kwenda ligi kuu.
zioneshwe yani live tu. Yeah.
Sio halisi, halali.
Ni halali kabisa.
Na kama kuna uwezekano
Sababu kuna halisi na yani ile kuna fake alafu
Basi tusishindane.
na kwa kuongezea hapo, sio
lakini playoff haijaishia kwenye hii ambayo tumeonyeshwa tu hapa.
Kwa maana ya kwamba washindi ambao watapatikana kwenye michezo hii miwili ya FDL watakwenda kubeto ama watakwenda kupambana dhidi ya timu ambazo zinashika nafasi ya 17 na 18.
Hii ni kubaki.
Hii ni ya kubakia, ya kusalia kwenye ligi, patashika ya kusalia kwenye FDL.
Hii ni playoff ya kubaki.
Dar City Transit Camp michezo miwili home and away, lakini Arusha Football Club dhidi ya Ashanti United nao pia wana michezo miwili ya kuhakikisha kwamba wanasalia.
Asante.
Lakini katika timu ambazo utalazimika kuzifuatilia msimu ujao kama admin mkuu wa FDL ni Sahare All Stars,
Nimeambiwa bwana, hongereni Tanga bwana, mmeongeza timu kidogo huku juu. Na ni unashangaa kidogo inakuwaje Sahare wamepanda daraja la kwanza alafu waone African Sports. Kwa mtu ambaye analijua soka kwa muda mrefu.
na kapoteza African Sports kwa Sahare All Stars
Na moja kati ya timu ambazo ukiondoa Sports pamoja, maana kule waite African Sports wanataka tu Sports, na Coastal wenyewe wanataka tu Coast.
na Costa.
Sasa hizi timu mbili ukiondoa inaonekana Sahare ndio ina watu wengi. Yani ina watu wengi, pengine sijui kwa sababu inatoka Sahare pale.
Ya, na ile wanasema ni ya watu wa kijiji kwa sababu ile timu iko Sahare kijijini kule, yani bahari hii hapa, uwanja wa mazoezi huu hapa na
Lakini pia kuna ndugu wawili wanakutana. Gipco ya Geita imepanda.
Ndio Geita Gold ambao walikuwa na matumaini ya kupanda ligi kuu, sasa wanakutwa,
Wanawakuta Geita Gold hapo hapo. Wanakuta.
Sasa Geita si wanacheza playoff.
kuna uwezekano wakachonyoka.
Sasa hiyo kuna uwezekano kwa sababu mnaanza, yani mbona kama mshaishusha, yani kama mshaibakiza Geita. Kwa mfano akipita playoff.
Chazi basi, umekuwa wakili mzuri wa Geita.
Hapana, yani
Hawajafungwa, wameshinda kesi. Ya, kwa hiyo bila shaka ni fursa kwa Wanatanga au ni fursa kwa sisi Wanatanga
Najua umeanza na Tanga kwa sababu maalum, lakini nami nikaongezea Geita, lakini pia Mbeya wameongeza timu.
ndio
Kwa hiyo kama Mbeya kwanza watafanikiwa kwenda ligi kuu sawa, wasipofanikiwa kwa kutakuwa kuna timu ya Boma, kutakuwa kuna timu ya Mbeya kwanza na Ihefu.
ambao wamepanda FDL.
Wakati Tukuyu wamepanda mpaka ligi daraja la pili, wenyewe wametoka la pili wamekwenda la kwanza. Kwa hiyo na Tukuyu wanakuja. Kwa hiyo unaweza kuona soka la Mbeya liko kwa kiasi gani. Kwanza wana timu mbili ligi kuu ambazo zote hazipo danger zone. Wana timu mbili ligi daraja la kwanza, alafu wamepandisha timu nyingine ya tatu, ambapo moja inaweza ikapanda zikabaki mbili, ligi kuu zikawa tatu, au zote tatu zikawa ligi daraja la kwanza. Kwa unaweza
Wakati huo unazungumza kuhusiana na kupanda kwa soka la Mbeya. Charles, tunajua hali ambayo wanayo Mbao hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wako katika hatari ya kuporomoka daraja, lakini wao wakifanya hivyo, Alliance nao pia hawako salama kiasi hicho.
Hako salama.
Pamba walikuwa na matumaini kwamba huenda ikawa ni timu nyingine ya Mwanza kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Of course bado hawajapoteza hilo, wako kwenye playoff. Nafasi ya watu kuendelea kuona Mwanza ikiwa na timu nyingi za ligi kuu, wakati huo hali ikiwa kama hivyo kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye FDL kwa Pamba.
Na sio tu timu za Mwanza. Ukiangalia msimamo wa ligi, Mwadui, Biashara, Stand United, wote hawapo katika sehemu salama.
Kanda ya Ziwa iko hoi.
Na hata Kagera Sugar kimahesabu hayuko sehemu salama.
hadi Kagera, yes.
Na kwa trend ya misimu takriban mitatu au minne iliyopita mfululizo, unaona timu za kanda ya Ziwa, nazungumzia timu za kanda ya Ziwa zimekuwa zikisubiria mpaka dakika ya mwisho kubaki ligi kuu. Kwa hiyo si jambo zuri na inaanza kuleta wasiwasi kwamba wakati kanda zingine zikipambana kuamka, Kabombe azungumzia Mbeya na sio Mbeya tu, kanda ya nyanda za juu ukiangalia ligi daraja la kwanza wana kama kikundi chao kabisa, akina Mlale, akina Njombe Mji, na sasa hivi kuna timu nyingine kama hivyo wamepanda wale Ihefu.
Kabisa, wanaweza yani kundi moja linaweza likawa la kule kule tu.
Bado kuna katika ligi ya mabingwa wa mikoa kuna timu kutoka Katavi, kuna timu kutoka, yani zinasogea juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kanda ya Ziwa wanatakiwa wajitazame zaidi, kwa sababu mpira ni ushindani. Sasa mnapowekeza nguvu kubwa katika migogoro, mimi naamini migogoro kwa sababu ndio sababu kubwa inayoziangusha timu za kanda ya Ziwa. Ukiangalia timu kama Mbao FC hapa katikati kulikuwa na mgogoro kwamba kuna watu halmashauri ya Ilemela wanataka kuichukua timu na uongozi, kama kuna ile pukushana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasipojipanga inaweza ikawa na threat, tatizo kwao.
Okay, hilo ndilo ambalo tulikuwa tunalizungumza hapa kwa maana ya playoff. Mshindi kati ya Mbeya ama Pamba anakwenda kucheza na mtu ambaye ameshika nafasi ya 18 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na katika michezo miwili ya nyumbani na ugenini. Lakini pia mshindi ambaye atapatikana kati ya Geita Gold dhidi ya Mlale atakwenda kucheza na timu ambayo itashika nafasi ya 17 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kupata timu mbili Ambazo zitakwenda kushiriki TPL kwa msimu ujao wa 2019 2020.
Hapo shughuli ipo kwa sababu zinaweza zikabaki zile zile za ligi kuu, zinaweza zikapanda zote za FDL, ikawa ni rekodi pia timu 4 za FDL zimepanda. Maana tofauti ni kwamba zikishinda za ligi kuu sio story. Na story hapo hamna, zilikuwepo.
Ndio. Yaani hapo manake ni mbwa kamng'ata mtu. Lakini story ni mtu kamng'ata mbwa.
Yaani hapo inakuwa tu Simba kaua mtu. Ni kitu cha kawaida. Lakini zikipanda zile za FDL kwenda ligi kuu, kwa maana hiyo zitakuwa zimepanda 4, hapo inakuwa sasa mtu kala Simba. Kitu ambacho huwa hakitokei mara kwa mara.
Okay, haya, Pascal Evarist Kabombe pamoja na Charles Abel, bila kusahau wale ambao tulikuwa nao hapa awali, Thobias Sebastian pamoja na Abdul Mkeyenge. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 90 kwa siku hii ya leo. Shukrani kwa wewe pia ambaye tumekuwa pamoja kwa saa nzima na nusu ya dakika 90 kwa siku hii ya leo. Hatuna la ziada mpaka sasa. Ramadhan Makbul.